Karibu sana katika simulizi yetu fupi inaitwa Mtoto wa Ajabu, iliyoandikwa na mtunzi Makaraulian. Nambari zake ni 0768 276 551. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Ama kweli ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ni vigumu sana kuamini, lakini ukweli ndio huapa. Karibu sana katika simulizi hii ya kusisimua kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ilikuwa ni siku ya Jumatano huko wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Ndipo Sara mke wa Bryson aliyekaa kwenye ndoa kwa takriban miaka 3 bila kuona dalili yoyote ya kupata mtoto alipomwambia mumewe sasa. "Mume wangu," alizungumza vile Sara na huku alikuwa na tabasamu kweli kweli. "Naam, nina habari njema mume wangu." "Ni habari gani hizo mke wangu?" "Nikwambie ama nisikwambie?" Alimshika kwenye bega mumewe. "Sasa ni kwa nini usiniambie tu mke wangu?" "Basi ngoja nikwambie. Ninajihisi kwamba ni mjamzito." "He? Acha utani kabisa mke wangu," alizungumza vile bwana Bryson kwa sauti ya mshtuko kweli kweli. "Ni kweli kabisa anavyokuambia mume wangu." "Umejuaje wewe? Yaani sijaona mwezi wangu kabisa alafu najisikia mwenye kichefuchefu hivi." Mwezi ndo kitu gani sasa? Alimuuliza vile. "Jamani, kwani hujui yani sijaona siku zangu?" "He? Sipati picha kabisa kama na mimi naweza kupata mtoto na wewe. Kikubwa iwe siri yetu mimi na wewe, na kesho asubuhi mapema kabisa tunaelekea hospitali." "Sawa mume wangu, yani nina furaha kweli kweli hapa." "Hebu punguza furaha yako bwana, tukapime kwanza tupate uhakika kama kweli na mjamzito." Kesho yake mapema asubuhi waliongozana kuelekea hospitali na walikuwa wanajihisi wenye aibu mara baada ya kuongozana bila mtoto. Bryson mara baada ya kukaribia hospitali alisimama na kisha aligeuza shingo na kumwambia mkewe, "Mke wangu, mimi nakupenda sana tena sana, lakini sasa nakuomba nibaki hapa nikusubiria wewe, maana sijisikii vizuri kwenda hospitalini hapo." "Kwa nini tena mume wangu? Naona aibu kweli kweli mke wangu kuona hata vijana walio wajuzi tu tayari wana watoto, lakini mimi sina." "Mume wangu, usijali kabisa kuhusu hilo, na mtoto ni mipango ya Mungu. Nina imani na pia nina matumaini makubwa sana kwamba sasa hivi tunapata mtoto. Nenda kwanza wewe, mimi nakusubiria hapa." Mara baada ya kauli hiyo sasa, Sara akiwa amekunja uso alielekea hospitali. Aliketi kwenye benchi, ndipo sasa aliposikia tangazo kutokea kwa nesi. "Wote mliokuja kupima ujauzito kwa mara ya kwanza kabisa mnatakiwa kuja na wenzi wenu." Sara bila kuchelewa sasa alinyanyuka na kufuata mumewe Bryson. "Wanakuhitaji kule," alimwambia vile. "He? Wananihitaji mimi nifanye kitu gani sasa?" "Bwana, ndio utaratibu uliopo kwa sasa hivi. Kwa sasa na mimi wananipima ujauzito ama?" "Bwana wewe twende, kwani unaogopa kitu gani? Kuna wanaume wenzako wengi tu huko utawaona. Ni vizuri kujua wanataka kunifanya kitu gani maana." Alikatisha maneno yake na kisha Sara akamvuta na kuongozana naye. Bryson alikuwa anatembea kwa kutetemeka kwelikweli na huku alikuwa anataka kutimua mbio. Alijikaza mdogo mdogo na hatimaye sasa alifika hospitali hapo na kisha Sara akaingia chumba cha nesi. Kabla hajamsikiliza akamuuliza, "Umekuja na mwenzi wako?" "Ndio." "Hebu kamuite uingie naye." Sara alimfuata Bryson kisha akamwambia kwa sauti ya chini. Bryson akajikuta mwili mzima ulikuwa unatetemeka, lakini alikubali kwenda vile vile tu. "Karibu," nesi aliwakaribisha vile. "Asante nesi," Bryson aliitikia. "Samahani kwa usumbufu, lakini ndio mwongozo unavyotaka. Kila mama anayetaka kupima ujauzito anatakiwa kuja na mwenza wake." "Sawa sawa, hamna shida. Sasa kabla ya kuendelea hapa, tutapima afya zetu, hasa kuona kama tuko salama juu ya VVU au la." "Yamekuwa hayo tena nesi? Kama ni hivyo basi, basi, basi." Bryson alikuwa anafoka kweli kweli. "Kuwa mwelewa kaka, sawa. Kupima afya yako inasaidia sana kuishi kwa matumaini na kujikinga zaidi. Kingine inamsaidia pia mtoto mtarajiwa kuweza kuwa salama muda wote." Nesi alizidi kumwambia vile Bryson. Mara baada ya kuambia vile sasa, bwana Bryson alitulia kidogo na kuelekwa na kumbuka ni miezi 3 imepita tangu binti wa Kinyarwanda ambaye huyu alikuwa ametembea naye kwenye nyumba ya wageni, yani guest house, ya fariki.
Mapigo ya moyo wake yalipanda na kushuka kwa Bryson, hali ambayo ilikuwa inamwogopesha kweli kweli. Nesi aliwapeleka kwenye chumba cha maabara ambapo alitolewa damu kwa ajili ya vipimo. Subirini kidogo kama dakika 5 hivi nawapatia majibu, aliwaambia vile. Bila kupoteza muda sasa, nesi alimwita Bryson aje peke yake kusudi ampatie majibu. Bryson? Naam. Na kwamba mara moja. Kwa hofu kubwa sana ambayo alikuwa nayo alienda kupokea majibu yake. Relax tu, ujisikie huru sawa? Nesi alimwambia vile Bryson. Mwili mzima ulikuwa unamtetemeka kweli kweli. Nesi akazidi kumwambia tu, relax bana. Nesi alimwambia vile. Kwa umakini mkubwa sana alitulia kama maji ya mtungini, na huko nesi alikuwa ameshika kalamu. Kwanza kabisa hongera sana kwa hatua hii ambayo umefikia, nesi alimwambia vile. Majibu yakoje nesi? Alimuuliza vile. Uko vizuri tu, kikubwa endelea kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako na uzingatie kutumia kinga. Bryson alishusha pumzi na kuacha tabasamu na kisha alitoka chumbani humo. Mara baada ya dakika kama moja hivi Sara aliitwa na kisha akaingia ndani na kupatiwa majibu. Katika majibu hayo vipimo vilionyesha yuko salama na huku akiwa na ujauzito wa wiki 3 hivi. Hongera sana, uko salama na tayari mpaka sasa wewe ni mama kijacho. Wow jamani, nesi kweli? Alimuuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Vipimo vinaonyesha hivyo, zingatia mlo kamili, lakini pia utaanza kuhudhuria kliniki sawa sawa. Asante sana nesi. Sara alitoka chumbani humo na huku alikuwa anatabasamu na kisha akaambatana na mume wake kuelekea nyumbani. Mama wangu, mambo yameiva sasa. Tumesubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye ombi letu limejibiwa na Mungu. Sara alimwambia vile mumewe kwa tabasamu. Kwa kweli hata mimi niko na furaha isiyokuwa na kifani mke wangu. Lazima leo tuchinje kuku, maana nilikuwa sijisikii vizuri kabisa kukosa mtoto miaka yote. Lakini mume wangu, mbona ulikuwa unaogopa sana kupima? Aliuliza vile na huku alikuwa anaacha kicheko laini. Hapana bwana, hebu tuzungumze mambo mengine tu. Mara baada ya mazungumzo hayo sasa waliendelea tu na safari, na walipofika nyumbani jogoo mkubwa alichinjwa. Damu ilikaushwa vizuri kabisa. Furaha ilikuwa ni aina yake baina ya watu hawa wawili. Mara baada ya mambo kuwa mazuri, utaratibu wa kwenda kliniki kila mwezi ulianza mpaka ilipotimizika miezi 9. Cha ajabu ni kwamba mara baada ya miezi 9 kutimia, Sara alikwenda hospitali kujifungua, lakini uchungu hakuwa nayo kabisa. Ndipo alipokaa wodini kwa wiki moja bila kujifungua. Maneno ya chini chini yalianza kusambaa mtaani mara baada ya Sara kushindwa kabisa kujifungua. Daktari alimfanyia vipimo kuona kama anaweza kufanyia upasuaji, lakini cha ajabu hata mtoto alionekana bado alikuwa ni mchanga, yani hajatimiza muda wa kuzaliwa ule wa miezi 9, wakati kiuhalali kabisa miezi 9 ilikuwa imetimia. Sara alipewa taarifa hiyo na kisha aliambiwa kwamba arejee nyumbani. Akarejea nyumbani na huku tumbo lilikuwa limetuna kweli kweli. Mke wangu vipi tena, kulikoni? Bryson akamuuliza vile mkewe. Nimeambiwa kwamba muda wa kujifungua bado. He? Muda bado kivipi tena wakati miezi 9 tayari imetimia? Na mimi nashangaa mume wangu, lakini yatupasa kufuata maelekezo ya daktari. Maisha yaliendelea tu vile vile mpaka hapo alipotimiza miezi 15 ndipo alipoanza kujihisi uchungu. Ilikuwa ni mida ya saa 4 za usiku hivi ndipo hali ya Sara ilipobadilika na huku uchungu ulikuwa unaongezeka. Bryson alimbeba mke wake kwenye baiskeli na kisha alimpeleka hospitali. Mara baada ya kufika walimpokea vizuri na kisha alikimbizwa kwenye wodi ya kina mama wajawazito. Ndani ya muda mfupi tu nesi alianza shughuli ya kumsaidia kujifungua, na huku kwa pembeni alikuwa na mwenzake kujua ni mtoto gani ambaye amemaliza miezi 15. Nesi huyu ambaye anajulikana kwa jina la Maria Tabu pamoja na mwenzake anayejulikana kwa jina la Dr. Asia walifanya kila jitihada lakini ilishindikana. Ndipo sasa walipomwambia Sara ambaye huyu alikuwa anajigaragaza tu pale kitandani. Sukuma, acha uvivu, tutakutia kisu najua. Walikuwa wanamwambia vile Sara ili azidi kusukuma tu. Sara alikuwa amechoka kama jogoo aliyotosha na nguvu. Alikuwa anajitahidi sana kusukuma lakini hakuwa na nguvu tena. Hapa mna namna hapa nyingine tofauti na kumtia kisu tu. Dr. Asia alimwambia vile dokta mwenzake Maria Tabu. We dada, umekuja na mume wako? Walimuuliza vile Sara. Ndio, nimekuja naye. Kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na uchungu mkubwa aliwajibu vile. Anaitwa nani? Anaitwa Bryson. Mara baada ya mazungumzo hayo sasa walikwenda mpaka ukumbi wa mapokezi na kumkuta Bryson alikuwa ameshika tama tu. Walimuita na kwenda naye ndani na kisha wakamwambia, samahani, wewe ndio mumewe na Sara?
Ndio, aliitikia vile bwana Bryson kwa wasiwasi kweli kweli. Sasa mke wako imeshindikana kabisa kujifungua kwa kawaida, kwa hivyo atafanya operation ndogo ili kusudi kuokoa maisha yake pamoja na maisha ya mtoto. Na mke wangu jamani, mtoto wangu ni kwa nini imekuwa hivyo? Alikuwa anatikisa kichwa na kwa machozi alikuwa anamlengalenga tu. Sasa unalia kitu gani? Tunakuomba kwa saini fomu hii ili kusudi tuanze kazi, maana mke wako ana nguvu kabisa. Alafu ni kawaida sana kujifunga kwa aina kama hii, kwa hivyo sio mambo ya ajabu haya. Bryson akiwa anatetemeka alijaza fomu ya kiapo kwa niaba ya mke wake na kisha akatia saini. Mara baada ya kumaliza sasa alikuwa anatakiwa kulipa kiasi cha pesa shilingi 280,000, ndipo aliposhika kichwa na kubembeleza kwamba hakuwa na pesa yoyote. Jamani, pesa tena, mbona tumeambiwa kwamba kujifungua ni bure kabisa? Alitamka vile bwana Bryson kwa huruma kweli kweli. Kujifungua ni bure kwa wale ambao wanajifungua kawaida, lakini kwa operation ni 280,000. Walimwambia vile. Naombeni msaada basi, mimi nimebakiwa na shilingi 250,000 tu hapa. Aliwaomba vile. Kalipe hiyo haraka alafu taandikiwa deni. Walimwambia vile. Bryson akalipa kiasi cha shilingi 250,000 na hana chochote mfukoni, na kisha aliandikiwa deni kwamba alikuwa anadaiwa shilingi 30,000. Mara baada ya mchakato wa malipo kukamilika, Dr. Asia akiwa na Maria Tabu alimpeleka Sara ambaye huyu alikuwa hoi kabisa kwa uchungu kwenye chumba maalum tayari kwa kumweka kisu tumboni ili kumtoa mtoto. Kwa muda ule Sara hakuwa na utambuzi wowote ule, kwa hivyo alisukuma kwenye kiti cha ugonjwa mpaka chumbani humo. Mara baada ya kumfikisha humo sasa walimbeba na kisha wakamvua nguo zote na kumvalisha vazi maalum. Wakati wanamfanyia hivyo Sara hakuelewa kabisa, hakuelewa chochote. Ndipo sasa walipomdunga sindano ya ganzi na ile ya usingizi. Haikuchukua muda mrefu, Sara kasinzia kama mtu aliyepoteza uhai na huku alikuwa hahisi kitu chochote. Dr. Asia aliongozana tu na nesi Maria Tabu. Alichukua kisu chake na kisha akalisogeza tumbo la Sara na kuanza kukata ngozi moja baada ya nyingine kwa uangalifu mkubwa. Zoezi hilo liliendelea kwa takriban dakika 30 hivi, ndipo sasa alipofanikiwa kumtoa mtoto akiwa salama kabisa. Mtoto huyu alikuwa ni wa kike na huku alikuwa ameota nywele kichwani kama mtu mzima. Walikuwa wanazidi kumshangaa kweli kweli. Ndipo sasa walipomwacha mesha kinywani na kukuta tayari alikuwa ameshaota meno. He, huyu mtoto ameota mpaka meno jamani! Asia kwa mshangao kweli kweli alimwambia vile mwenzake Maria Tabu. Sijawahi kabisa kuwa na mtoto wa namna hii tangu nianze kazi yangu hii. Alikuwa anashangaa kweli kweli Maria Tabu na huku alikuwa anazungumza vile. Lakini katoto ni kazuri sana, yani utadhani malaika. Sidhani kama mamake ama babake wana mbegu za kuzaa mtoto mzuri kama huyu. Dr. Asia alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu kumsafisha mtoto. Mtoto huyu alikuwa na sura ya aina yake, kama ni uzuri basi alikuwa amejaliwa kiasi cha kuwashangaza wahudumu. Mara baada ya kumaliza kumsafisha sasa walimpeleka kwenye kitanda na kisha walimpatia namba ili kusudi wasimchanganye na watoto wengine na kuanza kumshona Sara. Wakati wanaelekea kumaliza kumshona Sara, Maria Tabu alishangaa kweli kweli kuwa na mama mmoja ambaye huyu alikuwa amejifungua muda ule ule ambaye huyu anajulikana kama Bonge akiwa anatoa machozi. Vipi tena umekuwaje? Alimuuliza vile kwa mshangao. Mtoto wangu huyu hapo kafariki jamani. He! Maria Tabu alikwenda kumwangalia mtoto na kukuta kweli alikuwa amefariki. Pole sana mama. Samahani daktari, niko tayari kuwapatia chochote kile ili kusudi mnipatie mtoto huyu hapa, alafu yeye mwambie ni mtoto wake ndio amefariki. Nimehangaika kwa miaka mingi na licha kwamba nina mali nyingi, lakini sijabahatika kabisa kupata mtoto. Leo hii mume wangu kajipanga kufanya sherehe, lakini mtoto ndo huyu amefariki. Sasa nadhani mimi nitafanyaje? Huyo mtoto nimempenda sana tena sana. Bonge alikuwa anamwambia vile Maria Tabu kwa uchungu kweli kweli. Hey, sasa mbona kazi zetu zinakataza kabisa na hairuhusiwi hiyo? Na ukibainika ni kifungo jela cha maisha, wala hakuna msamaha. Alijibu vile. Ninajua hilo ndio, lakini mnisaidie hapa, nina milioni 8 kwenye mkoba, alafu nyingine milioni 8 nitawaletea kwa siri siri, lakini naombeni mnipatie huyo mtoto. Hiyo pesa ni nyingi, lakini ngoja kwanza nizungumze na dokta hapa kusudi tuone inakuwaje, japo sidhani kabisa kama itawezekana. Maria Tabu alimuita Dokta Asia na kisha akasogea naye pembeni na kuanza kunena, na huku Sara yeye alikuwa bado hajazinduka kwenye ile ganzi ambayo alikuwa amempiga. Dokta, kuna ujumbe hapa tunaweza kujadiliana mara moja, alimwambia vile. Sawa basi, ngoja nimalize kumshona, maana ganzi inaweza kukata muda wote hapa, alafu akaisha kupata maumivu makali, alijibu vile, kisha akaenda kumaliza kumshona Sara kwenye jeraha lake la tumboni.
Mara baada ya muda mfupi sasa, Asia alimsogelea Maria Tabu na huku alikuwa anaonyesha sura ya shauku hivi. Nipe habari. Alitega masikio. Samahani, kuna dili fulani hapa nimepewa na lina pesa nyingi sana, lakini ni gumu kweli kweli. Dili gani hilo? Huyu mama Bonge mtoto wake ameshafariki dunia mara tu baada ya kujifungua. Kwa hivyo kaniambia kwamba ikiwezekana tumpatie, tumbadilishie mtoto achukue wa Sara, alafu Sara tumwambie ndio mtoto wake ndio huyo ambaye amefariki. He. Mbona ni hatari sana, kumbuka kabeba ujauzito huyo. Na tena ni kwa muda mrefu sana, alafu isitoshe ni hatari sana. Huwezi jua kama katuma kututega mala. Hapana, hajatuma huyo wala nini, bali ana uchungu kweli kweli wa kumpoteza mtoto wake. Makubwa. Kwa sasa ina maana kwamba mwili wa mtoto bado upo kitandani ama ameupeleka mochwari? Hapana, hatuwezi kupeleka mochwari. Tutaufunga vizuri alafu tujifanye kama tu hatujamuona hivi. Duh, lakini moyo wangu bado unakataa kataa hilo jambo. Dokta, kwa mwelewa basi, hata mimi nilianza kukataa kataa mwanzo hivyo hivyo. Lakini kwa kazi yangu na mshahara wangu siwezi kabisa kupata kiasi hicho cha pesa ambacho ametaja, hadi nikistaafu. Tukiacha pesa hizo tutakufa maskini, unajua. Ni kweli, lakini vipi kuhusu hesabu yetu mbinguni? Kwani tunamuua bwana? Mbona sisi hatumuui? Tungekuwa tunamuua mtoto ndio tungetenda dhambi, lakini sisi hatumuui, tunampatia tu. Usiogope bwana. Ni tena milioni 8 kesh kabisa anazo muda huu huu. Ni kweli ana kesh, lakini sasa mwanadamu hawezi thaminishwa kwa kiasi chochote cha pesa, unajua. Kwa hivyo vipi sasa? Maana nataka ikiwezekana atupe hela alafu tumruhusu aondoke usiku huu. Dr. Asia mapigo yake ya moyo yaliongezeka na huku alikuwa hajui kabisa nini afanye kitu gani kwa muda ule. Wakati wanaendelea tu na mazungumzo, Bryson alikuwa ameshika moyo wake na huku alikuwa hajui kabisa kama mke wake kipenzi amenusurika ama la, maana kwenye upasuaji huwa kuna kwa na mambo mengi kweli kweli. Alijaribu sana kuulizia kwa wahudumu lakini hakupata kabisa majibu, kwa sababu chumba ambacho alikuwemo Sara ilikuwa ni maalum na hakuhitajika mwingiliano. Aliendelea tu kuomba mpaka hapo alipomwona Maria Tabu alikuwa anatembea kwa haraka haraka. Bila kujali alinyanyuka kwenye benchi na kisha akamkimbilia na kumuuliza, "Samahani Nesi, unanikumbuka?" "Ndio, wewe si ndio mwanaume wake na Sara ama?" "Ndio Nesi, nilikuwa naomba basi mrejesho, maana nimekaa hapa bila kujua kitu gani ambacho kinaendelea huko ndani muda wote. Tumefanikiwa kumsaidia kujifungua kwa njia ya operation na mtoto yuko salama." Asante sana Baba wa mbinguni. Bryson aliinua mikono yake juu na kisha karudi kuketi kwenye benchi pale pale. Huko chumbani sasa, Asia pamoja na Maria Tabu alikuwa anazidi kuzungumza kwa sauti ya chini sana, na hatimaye walifika hatua ya kumuita Bonge. "Una uhakika kwamba utatunza hii siri?" Maria Tabu alimuuliza vile huyo mama Bonge. "Siwezi kutoa siri kabisa wanangu kwa mtu yote ule. Mniamini." Bonge alizungumza vile na huku alikuwa anatetemeka mwenyewe. "Umesema kwamba hapo una shilingi ngapi keshi?" Alimuuliza vile. "Ninazo shilingi milioni 8, nyingine ziko benki. Tunataka milioni 20 keshi kama unayo, maana daktari amekataa hizo pesa. Kuja basi nihamishe pesa kutumia simu benki." Bonge alishika simu yake na kisha alivuta milioni 5 kwa njia ya simu banking mara tatu, yani milioni 15, na kisha alimtumia Maria Tabu kwenye nambari zake za benki na kisha akamwongezea na milioni 5 nyingine. Maria Tabu alijikuta akiwa anatetemeka kweli kweli kwa kiasi hicho, kwa sababu hajawahi kabisa kukishika. Haraka haraka waligawana, kila mmoja alibeba milioni 10. Nyuso zao zilibadilika ghafla na kuwa zenye furaha, na huku vichwa vyao vilikuwa vinaanza kupanga mipango mikubwa. "Kifuatacho sasa hapa, maana nataka niondoke," alizungumza vile huyu mama Bonge. "Ingewezekana kukuruhusu muda huu, lakini vipi kuhusu usalama wako?" "Usalama wangu ni mkubwa tu, hauna tatizo, kwa sababu nimekuja na mlinzi wangu pamoja na dereva, bila kusahau house girl wangu pia, wote wako." Okay, sawa. Maria Tabu alikwenda moja kwa moja mpaka kwa mtoto huyo wa Sara na kisha kumwandaa vizuri kabisa. Wakati anamwandaa alishangaa kweli kweli kusikia mtoto alikuwa anazungumza. Mama. Sauti hizo ziliwatisha kweli kweli hawa watu, walibaki wanaangaliana tu. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo pia mtoto huyu alivyokuwa anazidi kuwa mzuri, yani ni mrembo, mpaka Maria Tabu alikuwa anatamani awe mtoto wake. Maandalizi yalikamilika vizuri kabisa na kisha alimpatia Bonge mtoto huyo na kutaka kuondoka naye. Wakati anakaribia kuondoka sasa, Sara alianza kuzinduka kwenye ganzi, ndipo aliposhangaa kujihisi maumivu makali kweli kweli tumboni. Alifuna shuka na kisha kujikuta alikuwa ameshona nyuzi tumboni hapo. Dr. Asia alimuona kama alikuwa amezinduka, ndipo sasa alipomfuata na kisha akamwambia, "Pole sana na hongera sana kwa kupata mtoto.
Usijitingishe maana utatuonesha kidonda. Asante. Sara aliisha kwamba alikuwa na uchungu wote, lakini pia alikuwa anaonyesha sura ya tabasamu mara baada ya kuambiwa kwamba alikuwa amejifungua mtoto. Hongera tena na tena, hiki kidonda utapona muda mfupi tu. Asante sana. Lakini sasa mtoto wangu ni jinsia gani na ninaweza kumnyonyesha? Mtoto wako ni mtoto wa kiume. Kuhusu kumnyonyesha ngoja tuone, lakini unatakiwa kuwa makini sana asikutoneshe kidonda, sawa? Kwa mara ya mwisho alikuwa amesinzia, ngoja nimlete. Asia aliongozana na Maria Tabu alifuata maiti hiyo na kisha wakataka kumletea Sara anyonyeshe. Vipi lakini kuhusu hili, ama tumwambie kwamba ameshafariki mtoto? Asia alimnongoneza vile mwenzake Maria Tabu. Hapana, hatuamini kabisa, kwa hivyo tunajifanya kama hatujui kama amefariki, alafu yeye mwenyewe ndo atagundua. Lakini mimi naogopa, najua. Asia alizungumza vile. Ngoja basi mimi nimpeleke. Maria Tabu alibeba maiti hiyo ya mtoto na huku alikuwa amefunikwa vizuri kabisa, na kisha alimpeleka Sara ambaye huyu alitabasamu na kuibusu bila kujua kwamba ilikuwa ni maiti. Huku upande wa Bonge sasa alianza mwendo wa kutoka chumbani humo akiwa amembeba mtoto yule wa ajabu ambaye sisi tunajua kwamba ni mtoto wa Asia. Sara kwa sura ya tabasamu sasa iliyopoteza maumivu yake ya muda aliendelea kuibusu maiti ile ya mtoto na huku alikuwa anageuza geuza huko na kule. Wakati akiwa anazidi kufurahia sasa, alishangazwa na hali ya ukimya wa mtoto yule. Alimsogeza machoni mwake na kisha kuona kama alikuwa amefumba macho na huku mwili wake ulikuwa baridi kweli kweli. Kwa bahati mbaya sasa Sara hakuwahi kupata mtoto wala kushuhudia mtoto akiwa anazaliwa, ndipo alipobaki njia panda kugundua kwamba mtoto huyu alikuwa katika hali gani. Huyu mtoto sasa mbona hatingishiki wala kulia? Alijisemea mwenyewe vile Sara. Aliendelea tu kumchunguza, ndipo sasa alipoamua kuomba msaada. Nesi, nakuomba mara moja, maana mimi sielewi kabisa hapa, alimwambia vile nesi Maria Tabu ambaye huyu alikuwa anazungumza na simu kwa kujificha na huku alikuwa anaonyesha uso wa furaha. Bila hiana yoyote Maria Tabu alifika sehemu hiyo na kisha akamuuliza Sara, vipi tena, kuna kitu gani? Mtoto wangu ananishangaza sana nesi. Kivipi tena? Yaani hatingishiki wala nini? Huwa inatokea hiyo wakati mwingine ni uchovu tu kwa mtoto, kwa hivyo atakuwa sawa. Hebu njoo muangalie vizuri. Maria Tabu alisogea na kisha kumchunguza, kisha akatoa maneno machache. Bwana ameleta na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Ameshapoteza maisha, kwa hivyo muda huu ni kufanya mchakato wa kuhifadhi mwili wake, kuhifadhi mochwari, ama kama kuna uwezekano wa kuondoka na mwili wake basi mtatujulisha. Maria Tabu alizungumza vile. Hey, jamani, mwanangu, mwanangu, ni kwa nini ameondoka mapema kama hivyo? Hajaliona atajua mwanangu. Baba yako hajakuona kabisa mwanangu, hata mimi sijakuona, kumbe ulilala mapema. Mola wangu, nimekukosea kitu gani mimi mpaka unanitesa namna hii? Maria Tabu alikuwa anapiga kelele na huku alikuwa na Sara alikuwa anapiga kelele na huku alikuwa anajiviringisha, na bahati mbaya akajitonesha kwenye kidonda na kuanza kutoka na damu tena. Wewe mwanamke vipi, hujui kwamba hapa ni hospitali? Nyamaza kulia basi. Unaona sasa umejitonesha kidonda na kimeshaanza kuvuja damu. Unapolia unasababisha mishipa ya tumbo kuwa tight na kufanya nyuzi kuvuta nyama za jeraha. Na kwamba utulie kwanza, nimekuheshimu sana maana kwa utaratibu sikupaswa kabisa kukwambia. Sara alianza kulilia tumboni kama spika za kwenye kibuyu ambazo sauti husikika kwenye kibuyu tu na nje unasikika mdundo tu. Alichukua dawa na pamba kidogo na kisha nesi alimsafisha Sara kwenye kidonda chake. Wakati wanaendelea tu naye, maiti tayari ilikuwa imeshasafirishwa na kutunzwa kwenye jokofu ili kusudi isiharibike. Mnamo mida saa 6:30 za usiku, Bryson akiwa ameanza kupitiwa na usingizi aliamshwa na mlinzi na kisha akaambiwa, unahitajika mapokezi. Akiwa na uchovu wa usingizi ulioambatana na mawazo, Bryson alifika mapokezi na kisha alikaribishwa vizuri tu. Karibu tena. Asante. Ni kweli umevumilia mpaka muda huu? Sasa nesi, mimi ningefanyaje? Huyu ndio mke wangu na mtoto wangu, kwa vile ilikuwa lazima tu niendelee kusubiria. Sawa, hongera. Asante. Sasa kuna taarifa hapa imetufikia, naomba uipokee. Taarifa gani hiyo? Bryson aliitikia kwa mshangao kidogo. Mtoto wetu mpendwa katutoka, kwa hivyo nikupatia pole kwa hilo, lakini naamini utapata mtoto mwingine. Kabla hata hajamaliza kuzungumza, Bryson alidondoka chini na kunyanyuka na kisha akauliza, unasema mtoto katutoka, yani kapoteza maisha? Yani unamaanisha kwamba mtoto alizaliwa leo?
Ndio. Basi tena sina ujanja. Pole sana kwa sasa, mwili wake uko mochwari na gharama zake ni shilingi 80,000 tu ukijumlisha na deni la shilingi 30,000. Jumla itakuwa ni 100,000 na shilingi 10,000 ndipo utapewa mwili wa marehemu. Bryson alimwaga machozi kwa mara ya kwanza mithili ya mtoto mdogo. Mfukoni mwake alikuwa amebakiwa na noti ya shilingi 5,000 tu. Akiwa anamwaga machozi ya kiume, aliondoka usiku ule kwa usafiri wa bodaboda kutokana na mazingira ya barabara ambayo alikuwa anapita, na huku kukiwa na tata za barabarani. Wakajikuta mikononi mwa vijana wanne ambao hao walikuwa wamefunga kamba barabarani, na huko kwa pembeni kulikuwa na msitu mkubwa kidogo. Simama na leteni kila kitu ambacho mko nacho. Kama huna kitu jua kwamba wewe ni nyama yetu leo. Walitoa amri ile na huku walikuwa wameshika mapanga na rungu. Bryson pamoja na dereva bodaboda walijikuta walikuwa wana ujanja kabisa, kwa sababu walishtukizwa tu ndipo walipokalishwa chini na kuanza kupigwa. Wakati mambo yakiwa hivyo sasa, huku kwa upande wa Bonge alifanikiwa kufika salama kabisa nyumbani kwake usiku wa manane akiwa na mtoto yule ambaye alikuwa amemnunua kule hospitali. Mara baada ya kushuka kwenye gari sasa, walishangazwa kweli kweli na mtoto huyo ambaye naye alikuwa ameshuka peke yake kwenye gari. Alikuwa anatembea tu mwenyewe mtoto, na huku alikuwa anazungumza. Hapa sasa mnanipeleka wapi? Mtoto huyu alizungumza na huku alikuwa amejishika kwenye nyonga. He, huyo mtoto sasa ni mtoto wa aina gani? Bonge alikuwa anajiuliza pale kwa mshangao kweli kweli, na kumlinzi pamoja na wafanyakazi wake walikuwa wamebaki wameduaa tu. Bryson mara baada ya kuwekwa chini ya ulinzi sasa, Bryson pamoja na dereva bodaboda walianza kupokea makofi na huku alikuwa anaambiwa, toa chochote mlicho nacho sasa hivi. Walikuwa na waamrisha vile. Walitoa kila kitu, ndipo sasa walipokuta kiasi cha pesa shilingi 5,000 kwenye wallet ya bwana Bryson na shilingi 15,000 kwenye wallet ya dereva bodaboda. Mnafanya mchezo sio banake? Ngoja sasa tuwaonyeshe kazi kwamba tutani. Waliinua mapanga juu na huku alikuwa anazungumza vile. Samahani, msiniue. Msiniue, ndio kiasi ambacho mimi niko nacho hapa nilipo. Nimefiwa na mtoto wangu. Ninadaiwa pesa nyingi tu ya kusafirisha maiti pamoja na mke wangu. Bado amelazwa hospitali. Bryson alizungumza vile na huku alikuwa anatetemeka mwenyewe. Wana uhakika hawana pesa nyingine iliyobakia? Wallahi tukikukuta na hata shilingi 100 tu mtakuwa halali yetu. Bryson pamoja na mwenzake walibaki tu wameangaliana. Vueni nguo zote. Vua nguo haraka. Waliwaamrisha vile na huku alikuwa anawapatia mateke kweli kweli. Kwa hofu kubwa sana na huku alikuwa anatetemeka. Walivua nguo zao na kubakia na nguo za ndani tu, na huku walikuwa wajue lengo lao lilikuwa ni lipi. Huko ndo kuvua nguo eh? Toeni nguo zote alafu piga msamba. Mnaibu ya nini sasa? Sina wanaume wapuuzi kabisa nyie. Kwa unyonge sana walivua nguo na kubaki watupu kabisa kama walivyozaliwa. Ndipo walipokaguliwa kila sehemu, lakini hawakupatikana na hata senti moja. Aya, vaeni alafu potea wapumbavu wakubwa nyinyi. Mnatembea tembea tu hamna chochote mifukoni. Walitamka vile wale vijana kwa masikitiko ya kukosa pesa. Walinyanyuka na kisha kuvaa nguo zao. Wakati wanamaliza kuvaa sasa, majambazi hao waliwasha pikipiki na kisha kuondoka nayo na kuacha Bryson pamoja na mwenzake wakiwa hawaelewi kabisa. Kwa uoga mkubwa sana walitimua mbio na huku alikuwa na hema mpaka mida ya saa 9 za usiku ndipo sasa walipofika nyumbani kwao. Bryson alipofika kwenye mlango wa nyumba yake alikosa hata nguvu za kuingia ndani, ndipo sasa alipoanza kumwaga machozi. Siku zote nilikuwa naambiwa kwamba kuwa uyaone. Nimeona ndio, lakini kwa nini ni mapema sana kama hivi? Alikuwa anajisemea tu mwenyewe Bryson, na huku alikuwa anatikisa kichwa. Taratibu alifungua mlango na kisha kuingia ndani, na kisha alianza kuumiza kichwa wapi ataweza kupata pesa ya kusafirisha maiti ya mtoto wake. Alianza kuwajulisha ndugu na jamaa zake na marafiki juu ya kilichompata, lakini waliishia kumpa pole ya mdomo tu na wala kumshika mkono kwa chochote kile. Aliweka simu chini na kisha akajilaza, ndipo alipata wazo. Mida ya saa 11 alfajiri aliamka na kisha alifungua banda la mbuzi na kuwachukua mbuzi wake wanne. Alielekea nao sokoni, ndipo sasa alipofanikiwa kupata shilingi 180,000. Akarejea tena nyumbani kwa sababu soko alikuwa mbali sana na hapo, na kisha alianza kufanya usafi kabla hajaanza kutoa taarifa kwa majirani. Wakati mambo yakiwa hivyo sasa, huko nyumbani kwa Bonge, hali ya sintofahamu ilikuwa inazidi kuwashangaza na kuacha na maswali mengi. Mtoto yule alianza kuzungumza na huku alikuwa anauliza wapi alipo hapo. Ndipo Bonge sasa alipomuita mlinzi wake na kumwambia, huyu mtoto ni wa ajabu kweli kweli, sasa sijui tunafanyaje hapa. Bonge akiwa na kitete ilibidi azungumze sasa. Sasa tunafanyaje bosi?
Kikubwa hapa ni kuwa naye karibu sana, huenda ni mkombozi wako huyu. Hapana, anaweza kuwa hatari sana huyo mtoto. Sasa nipatie maelekezo na kusikiliza bosi wangu, nifanye kitu gani? Na kuomba iwe siri yako. Siri gani hiyo bosi? Usimwambie mtu yoyote ule. Wakati wanazungumza hivyo, mtoto huyo alikuja maeneo hayo akiwa anatambaa na kutembea na alikuwa anatabasamu, na kisha alizungumza. Mnapanga kitu gani? Aliuliza vile mtoto huyo. Mlinzi alitokwa macho kama mjusi aliyebanwa na dirisha na huku alikuwa haelewi kabisa. Mbona hili ni balaa jingine kabisa hili? Na pesa zangu zote zaidi ya milioni 20 nimetoa. Mimi siwezi kukubali kabisa mpaka kieleweke. Bonge alizungumza vile na huku alikuwa ameshika kichwa chake. Naombeni chakula jamani, mimi nina njaa. Mtoto alizungumza vile na huku alikuwa anapiga miayo. Mlinzi alimpatia chakula mtoto na kisha alianza kula. Wakati anaendelea tu kula, Bonge alimdongoneza mlinzi. Nimeingia hasara kubwa sana hapa yani, lakini hakuna namna. Naomba umshike mtoto na kisha tuende naye mpaka mtoni huko nikamtupe. Lakini bosi, hiyo si itakuwa ni kesi nyingine ya mauaji hiyo? Hakuna atakayejua kama nimemuua mtoto. Damu huwa ni nzito sana kuliko maji bosi, na itakuwa ni ngumu sana kuficha hii siri. Mlinzi alizungumza vile. Sasa unataka nifanye kitu gani? Mwache hivi hivi, maana hana shida yoyote mtoto, huenda ikawa ni neema kwako. Hapana, nimeamua hivyo. Hebu mshike mweke kwenye gari, alafu nami nitaongozana na wewe tukamtupe. Tukamtupe mtoni huko kabisa. Akiwa ameinamisha kichwa alifuata na kumbeba mtoto huyo na kisha wakaingia kwenye gari kuelekea mto Mwiruzi, mto ambao ni mto mkubwa kweli kweli wenye mamba na nyoka wakubwa. Mida ya saa 10 za usiku walifika mtoni na kisha sasa walishuka. Mlinzi alimshika mtoto huyo na kisha kutaka kumrusha kabisa mtoni. Kabla hajamrusha mtoto alizungumza pale pale. Usinitupe mtoni maana kuna mamba watanishambulia kwenye mto. Alikuwa anazungumza pale mtoto akimwambia mlinzi ambaye huyu alikuwa amebaki tu anashangaa mwenyewe. Hakuwa anajua kabisa afanye kitu gani. Mara baada ya kumaliza kufanya usafi sasa nyumbani kwake, Bryson alitoa taarifa kwa jirani zake ambao hawa walizipokea kwa huzuni kubwa kweli kweli. Ngoma ya tahadhari ililindima, ndipo sasa watu waliokuwa na shughuli zao waliitikia mlio huo kama ambavyo ilikuwa ni kawaida ya umoja na mshikamano. Walipewa taarifa juu ya kifo cha mtoto wa Bryson, ndipo sasa taratibu za mazishi zilipoanza, ikiwemo mchakato wa kuanza kuchimba kaburi. Mida ya saa 2 za asubuhi, Bryson akiongozana na jirani zake walifika hospitali na kisha wakaomba kumwona mke wake. Akaruhusiwa na kuingia na kisha akamkuta alikuwa amelala na huku alikuwa anamwaga machozi tu. Mke wangu nyamaza, kila jambo hutokea kwa mipango ya Mungu. Tuendelee kuomba na kusali, ipo siku tutapata mtoto. Bryson alikuwa anamwambia vile mke wake na huku alikuwa anatokwa na machozi tu. Mume wangu, hujui tu mimi jinsi gani ambavyo naumia. Ninaumia sana mume wangu. Kwa nini kila siku nimekuwa ni mimi tu jamani? Mimi sitomzika mwanangu. Sara alikuwa anaanza kulia na huku maumivu ya kidonda yalikuwa yanaongezeka zaidi. Nyamaza mke wangu, hakuna namna. Na mimi naumia sana kuona hivi, lakini huwezi kutoka hapa kwani afya yako haijatengamaa. Wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo, Nesi Maria Tabu akiwa na mwenzake Asia waliingia ndani na kisha wakastuka. Vipi wa mama, una shida gani? Tumeshakwambia kwamba unapolia unajitonesha kidonda, kitakuja kuoza bure kidonda hicho. Walitamka vile kwa sauti. Sara alikuwa anajitahidi sana kufumba mdomo wake, lakini machozi yalikuwa yanaendelea kumtoka tu. We mwanaume, muda uko na ugonjwa umeshaisha. Muage na kisha tuendelee na kazi, walimwambia vile bwana Bryson. Bryson aliinamisha kichwa chake chini kisha akampatia mkono wa kwaheri mke wake. Aliondoka chumbani humo na kisha akafanya malipo ambayo haya alikuwa anadaiwa ili kusudi kuweza kupata mwili wa marehemu mtoto wake. Ama kweli Waswahili wanasema kwamba pata pesa mtu ajue tabia zako. Ndivyo sasa ilivyokuwa kwa Maria Tabu pamoja na Asia ambao hawa walikuwa wanaonyesha nyuso na sura za furaha kweli kweli, na huku alikuwa anachangamka kupita kawaida mara baada ya kupata ile dili la milioni 20. Bila kuchelewa sasa Maria Tabu alimwambia Asia, shogangu, mimi na ndugu yangu yuko Dar es Salaam huko, kasema kwamba kuna gari linauzwa milioni 7, tunapata vizuri tu. Kweli eh? Asia aliuliza bali kwa sura ya mshangao. Yaani kweli kabisa, maana huwa anafanya kazi hiyo hata huyo ndugu yangu. Kwa sasa tunafanyaje? Kasema kwamba tutume pesa muda huu, alafu ndani ya siku 2 tu yatakuwa ameshafika. Lakini hawa watu tushtukia kwa lipi sasa? Kwamba pesa tumetoa wapi za kununua magari? Yaani wewe Ina maana kwamba ukinunua gari tuanze kuchunguza na pesa nimetoa wapi? Imeisha hiyo bwana. Kwani kila ambaye ananunua gari anaulizwa kwamba amepata wapi pesa? Kila mtu anayo mipango yake na siri zake za maisha bwana. Maria Tabu alimwambia vile mwenzake Dr. Asia. Hapo sawa basi, ngoja tumalize kukabidhi zamu hapa tuondoke, maana tuko free siku ya leo. Aya shoga yangu, yaani ninavyopenda kuendesha gari mwenzako. Nasema kabisa kwamba utanikoma mbona. Mwenzake alisha kucheka na kisha alienda kukabidhi. Ndani ya dakika 10 walikuwa wameshamaliza kukabidhi ofisi na kisha walielekea nyumbani na kufanya mchakato wa kutuma hizo pesa. Akiwa amekaa kijiweni, Bwana Mkali alipigwa simu na Maria Tabu kwamba alikuwa ameingiziwa pesa kwenye akaunti ya benki. Chiku akaruka mwenyewe kama kichana kisha kaenda ATM. Ndipo sasa alipoona tarakimu za kutosha kweli kweli. Alishangilia tena na kisha akamtumia message Maria Tabu. Asante, nimepata muda si mrefu na kutumia picha ya magari WhatsApp. Asante. Huko hospitali sasa, Bryson pamoja na jirani zake walifanikiwa kupata mwili wa marehemu yule mtoto na kisha wakauingiza kwenye gari. Dereva aliwasha gari na kukanyaga gia, lakini gari ilishindwa kabisa kutembea. Akarudia tena, lakini wapi. Ndipo konda pamoja na dereva aliposhuka na kukagua gari, lakini bado hawakuwa na tatizo lolote. Walipanda tena kisha wakawasha gari, lakini bado halikuweza kutembea. Mmeingiza vibaya maiti nini? Gari haliwezi kutembea. Mzee Kipara alizungumza vile kwa taratibu sana. Sasa walitoa maiti ile kwenye gari na kisha wakajaribu kuendesha gari, ndipo aliposhangaa kuona kwamba gari lilikuwa linatembea. Kutakuwa na mchezo gani hapa? Dereva alizungumza vile na kwa alikuwa anaonyesha sura ya uoga. Waliingiza tena mwili wa marehemu ndani kwa kubadilisha uelekeo wa kichwa, lakini gari halikuwaka tena. Samahani, naomba mtafute gari jingine, maana jioni natakiwa kwenda kupeleka hesabu kwa bosi. Dereva aliwaambia vile, wakiwa hawaelewi kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatendeka. Walishusha mwili wa marehemu kwenye gari na kisha gari likaondoka zake. Bryson alikuwa anazidi kuchanganyikiwa kweli kweli, na alikuwa na maumivu mazito kwenye moyo wake asiyokuwa yanaweza kuelezeka kabisa. Kwa siri kubwa wakanunua begi kubwa lenye rangi nyeusi na kisha waliweka mwili wa maiti na wakatawanyika ili kusudi isionekane kama kulikuwa na mkusanyiko. Ndani ya dakika 10 hivi gari ndogo taksi lilikuwa na abiria lilisimamishwa na kisha waliingia pamoja na begi hilo ambalo hili lilikuwa limebebwa na mzee Kipara. Wakati sintofahamu ikiwa inaendelea juu ya kusafirisha maiti hiyo huko mtoni, sasa Bonge alimlazimisha mlinzi kumtupa mtoto mtoni Mweruzi, mto wenye mamba wakubwa wenye njaa. Usinitupe, nitaliwa na mamba. Mtoto alikuwa anazidi kupiga makelele vile. Jamani, mimi nashindwa kabisa nafanya kitu gani bosi? Mlinzi alimwambia vile bosi wake ambaye ni huyu mama Bonge. Wewe ni mlinzi wa aina gani wewe? Hebu mtupe mtoni tuondoke bwana, tuondoke na usumbufu kama huu. Bonge alimfokea kweli kweli mlinzi ule. Mama, kwa nini unataka niliwe na mamba? Sina kosa lolote nimetenda. Naombeni huruma yenu, nami natamani kuishi duniani. Mtoto alikuwa anazidi kuzungumza vile kwa hisia kali kweli kweli, na alikuwa bado mikononi mwa mlinzi. Bonge kusikia maneno hayo ya mtoto akajikuta akiwa anakimbilia kwenye gari na kumwacha mlinzi pale pale. Mlinzi ile tu anageuka alishangaa kuona kwamba yuko peke yake bila kumuona Bonge. Mlinzi naye sasa alisogea taratibu na huku alikuwa amemshikilia mtoto mpaka kwa eneo ambayo ilikuwepo gari. Alichungulia kwa makini, ndipo sasa alipomwona Bonge ambaye huyu alikuwa anapumua kwa kasi kweli kweli. Naomba nifungulie mlango bosi, mlinzi alizungumza bila kwa sauti ya chini. Hivyo una matatizo ya akili si ndio? Alimfokia vile. Ni kwa nini unasema hivyo bosi? Mlinzi aliuliza vile na huku alikuwa anatetemeka mwenyewe. Huyu mtoto sasa uko naye unampeleka wapi? Nimesema kwamba mtupe mtoni mara moja, sisi tuondoke zetu bwana. Mlinzi kinyonge kabisa alikwenda na mtoto huyo kwa mara nyingine tena mpaka mtoni pale. Uzuri wa mtoto huyo ulikuwa na mtoa machozi mlinzi, lakini hakuwa na kingine ambacho anaweza kufanya. Mama, uko wapi? Uko wapi mama, nakufa. Mtoto alikuwa anapiga kelele na huku alikuwa anarusha miguu na mikono. Wakati anatoa kilio hicho, mamba aliyekuwa na njaa kweli kweli alianza kunyatia taratibu bila wao kumuona, kwa sababu kulikuwa na kiza kwa mbali hivi. Wahenga wanasema kwamba dunia tambara bovu na kelele za chura hazimzui tembo kunywa maji. Kwa ujasiri mkubwa kabisa ambao ulikuwa umeambatana na machozi, mlinzi alifumba macho na kisha akamdumbukiza mtoto huyo mtoni. Ndani ya sekunde chache tu mamba aliachama mdomo wake na kupiga miayo ya njaa, na huku alikuwa anamfuata mtoto huyo ambaye alikuwa ameshikilia kwenye gogo kusudi asizame, na huku alikuwa analia kweli kweli.
Mara baada ya kutekeleza alichokuwa ameambiwa na bosi wake Bonge, mlinzi sasa ikambidi arejee kwenye gari. Umeshamtupa mtoni, si ndio? Bonge akiwa na sura ya mwanzo aliuliza vile. Ndio bosi. Safi sana. Huo ndio ushujaa, sio muoga. Sasa unachotakiwa kufanya ni kutunza siri hii, mtu yoyote asiweze kabisa kujua. Sawa, nitafanya hivyo bosi. Sawa, ondoa gari tuondoke sasa. Mlinzi alishika usukani na kisha wakaanza kurudi nyumbani. Walifika salama kabisa bila shida yote, na huko Bonge alikuwa ameshuka kweli kweli kwa sababu alikuwa hajapata nguvu mara baada ya kujifungua. Walimwandalia uji wa lishe na kisha wakamchemshia maji ambayo haya aliyatumia kwa ajili ya kujikandakanda. Haiwezekani kabisa nipoteze vyote, lazima wanipatie pesa yangu milioni 20. Na kumbe alinifanyia mpango huu akijua kabisa kwamba mtoto anaenda kunisumbua hivi. Ngoja nikae sawa, pesa yangu lazima itarudishwa tu. Alikuwa anazungumza pale mwenyewe na huko alikuwa chumbani, na kisha alishika simu yake na kuanza kuandikia meseji Maria Tabu pamoja na Asia warudishe pesa. Ama kweli damu ya mtu ni nzito sana kuibeba. Akiwa amekaa kwa nje tu, mlinzi moyo wake ulikuwa unaanza kumsuta ni kwa nini alikuwa amefanya kitendo kama kile. Ndipo sasa alipoanza kulia mwenyewe pembeni mwa ukuta wa nyumba ile. Ee Baba wa mbinguni, nakiri mbele yako kwamba nimetenda dhambi ambayo imetokana na umaskini wangu mwenyewe. Sikuwa na nia wala moyo wa kufanya hivyo, lakini tu mimi ni lazima, kwa sababu sikuwa na ujanja mbele ya bosi wangu. Nakuomba sana unisamehe Mungu wangu. Wakati anaendelea tu kulia, ghafla wanawake watatu ambao hawa wanajulikana kwa majina ya Mama Vanessa, Mama Lulu pamoja na Mama Arafati walifika nyumbani hapo na kumwona mlinzi alikuwa analia. Walishangaa kweli kweli na kushtuka, na huku walikuwa hawajui kabisa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Akiwa anamalizia kulia sasa, mlinzi alihisi kitu, ndipo alipogeuka ghafla na kuwaona wanawake hao walikuwa wanamuona. Alishtuka kweli kweli, ndipo sasa alipojifuta machozi haraka haraka na kisha akawasogelea. Karibuni, aliwakaribisha vile. Asante. Vipi, mbona unalia, kulikoni? Walimuuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Asiye kuna mdudu hapa ameniingia kwenye jicho alafu kaacha. Amekojoa, yani jicho linauma kweli kweli. Pole sana jamani, litaacha kuma muda sio mrefu. Asante. Sawa, sisi sasa tumekuja hapa kumwangalia Bonge. Tumesikia akajifungua jana, sijui kama amesharudi ama bado. Mlinzi alishika kichwa na kuchezea nywele zake na alikuwa anawaza wajibu kitu gani hawa watu. Wakati mlinzi akiwa anawaza na kuwazua wajibu kitu gani, huku upande wa pili kwa Bryson sasa pamoja na kikosi chake kikiongozwa na mzee Kipara walianza kuingiwa na doa mara baada ya dereva taxi kuwasha gari na kutembea mita chache na kisha gari likazima pale pale. Dereva alishuka na kukagua gari, ndipo sasa alipoona kwamba kuna tatizo lolote ile. Alipanda na kisha akawasha tena gari, lakini alitembea umbali wa kama rula mbili tu zenye sentimita 30 na kisha likazima tena. Mzee Kipara akiwa amelishikilia vizuri begi lake ambalo hili ndilo lilikuwa na maiti ndani, alianza kuishi kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka, na huku alikuwa anaomba sana asigundulike kwa sababu ni kosa kusafirisha maiti kwenye usafiri wa umma. Vipi, kuna kitu gani? Hili gari langu nimeanza kuliendesha halijawahi kabisa kuwa hivi, kuna kitu gani jamani? Dereva aliuliza pale kwa sauti. Bryson ambaye huyu alikuwa ameketi siti za mwisho alikuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi, na huku alikuwa anaomba sana kisiumane. Alishika simu yake na kisha kutaka kumtumia meseji mzee Kipara kusudi washuke kabla hawajagundulika kwamba walikuwa wamebeba maiti, lakini akajikuta akiwa anacheka mwenyewe cheko la uchungu sana mara baada ya kukumbuka kwamba mzee Kipara alikuwa hajawahi kabisa kumiliki hata simu ya shilingi 7,000. Abiria ndani walianza kuunguruma na huku walikuwa hawaelewi kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Dereva aliwasha tena gari, ndipo sasa lilipotembea, lakini mara baada ya hatua chache likazima tena. Kwa hasira kali dereva alishuka kwenye gari na kisha alizungumza. Ndugu abiria, tatizo linalotokea hapa mimi hata sielewi. Gari ni zima kabisa, lakini linakuwa kama hivi. Hawa waliopanda muda huu ndio tatizo limeanzia, najua. Usiende mbali. Mama aliyekuwa anajulikana kwa jina la Sauda mwenye umri wa kama miaka 60 hivi alizungumza vile. Chunga mdomo wako, hauna hata heshima wewe. Umri wako na kusaidia kitu gani? Mzee Kipara alimfokea vile. Unanifokea mimi? Umri wangu hujanipa wewe, kwa nini nisizungumze? Sauda alimuwakia vile mzee Kipara. Inatosha jamani, inatosha. Mzee Kipara alizungumza vile. Jamani, naombeni tukaguane wenyewe mizigo yetu, maana Sauda alizungumza vile.
Mzee Kipara mara baada ya kusikia vile, mapigo ya moyo wake aliongeza kasi ya kudunda. Akiwa amedumbukizwa mtoni, mamba mkubwa sana ambaye huyu alikuwa na njaa alimweka kwenye mawindo mtoto huyu ambaye alikuwa analia muda wote, na huku alikuwa ameshikilia kipande cha mti ili kusudi asizame. Hakuwa amemwona kabisa mamba huyo, bali alikuwa anasumbuliwa na ubaridi wa maji ambayo haya yalikuwa ni kama barafu kabisa. Kilio cha mtoto huyu hakikuweza kabisa kumzuia mamba huyo kusogea. Ndipo zilipobakia dakika chache tu kabla ya kukamatwa. Mama, mama. Mtoto huyo alikuwa anamtaja mama yake, lakini bado hakutokea. Safari ya maisha yake ilionekana kufika kikomo mara baada ya mikono yake kuanza kuchoka. Ndani ya sekunde chache tu mamba akajisogeza ukingoni kidogo na kisha alizamisha kichwa chake na kumrukia mtoto yule. Wakati mambo yanakuwa hivyo mtoni kule, sasa huku kwa Bwana Bryson, maiti bado ilikuwa inaendelea kuang'ang'ania mara baada ya gari ambalo hili walikuwa wameingia kushindwa kabisa kutembea. Sauda mara baada ya kupaza sauti, dereva alimwambia konda wake wakague mizigo. Ndipo mzee Kipara sasa, ambaye huyu alikuwa na begi lake lililokuwa na maiti, alipotoa macho kwa hofu na mshangao mkubwa kweli kweli. Utaratibu gani huu mnataka kufanya huu? Mizigo ni siri ya mtu, mnawezaje kuikagua? Mzee Kipara alizungumza vile. Nimeshawaambia kwamba huyo mzee atakuwa ndiye mwenye mkosi. Mbona nakata tu peke yake kukaguliwa mzigo wake? Sauda alipaza sauti vile. Akaguliwe. Abiria wengine walikuwa wanapiga kelele vile. Vijana, hivi heshima imeenda wapi? Mnazungumza maneno haya mbele yangu mimi? Mimi si baba yenu kabisa. Alizungumza vile mzee Kipara na huku alikuwa anatetemeka. Kipara alikuwa anazungumza na huku akina Bryson alikuwa amebana na tu. Hata kama ni hivyo, lakini ni kwa nini unakataa kukaguliwa? Ama umebeba madawa ya kulevya nini? Walimuuliza vile. Aya, ngoja nishuke basi, furaha yenu itawale. Kipara alizungumza vile. Oya, akaguliwa hilo begi lake hilo. Kijana mmoja alizungumza vile. Wakati anazungumza hivyo sasa, mzee Kipara akapita mlangoni kwa kasi kabisa na begi lake na kisha alisimama kwa pembeni kwa gari. Ndani ya sekunde chache Bryson alitamka pale pale. Samahani jamani kwa mlichokionyesha kwa mzee wetu ambaye ni tunu ya taifa hili. Itosha kusema kwamba ni udhalilishaji, kwa hivyo na mimi nashuka. Bryson alishuka na wengine wakashuka pia ili kusudi abiria wengine wasigundue kwamba hawa wote walikuwa wako pamoja katika safari moja. Kwa hasira dereva aliwasha gari, ndipo sasa lilipowaka na kutembea tena kwa spidi. Abiria walimshukuru sana Sauda na kumtaja mzee Kipara kama ndio mchawi. Mara baada ya mambo kuwa magumu sasa, akina Bryson walianza kujadiliana. Tatizo lilikuwa wapi hapa? Mzee alimuuliza vile Bryson. Mzee, kusema kweli hapa mimi sijui chochote kile, maana tangu jana mara baada ya kupokea taarifa ya msiba huu sijafanya kitu chochote kile. Sasa tunafanyaje? Mzee akamuuliza vile tena. Hapa cha kufanya tutembee tu kwa mguu. Bryson alijibu vile. Hapa na wewe na mzee mpande gari alafu sisi tutakuja kwa mguu. Baba Sadiki alizungumza vile. Sawa. Safari ilianza kwa mwendo wa masaa 3 hivi kwa mguu, na huku Bryson alikuwa ametangulia kwa gari pamoja na mzee Kipara. Mnamo mida saa 5 za asubuhi hivi, majirani wakiongozwa na Baba Sadiki waliwasili na huku alikuwa ameshika begi. Watu waliokuwa msibani walikuwa wanajiuliza maswali, wapi mwili wa maiti upo, lakini bado hawakupata kabisa majibu. Kwenye mida saa 6 za mchana, wazee wa kimila sasa wakiongozwa na mzee Kipara walianza kufanya kikao cha siri juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Walikaa kwa takriban masaa 2 na huku walikuwa wanatambikiza kila aina ya dawa kabla ya shughuli nzima ya mazishi kuanza. Mara baada ya kumaliza sasa, walimchinja kondoo na kukinga damu ambayo hii walimwaga kwenye mti mkubwa uliokuwa kama sehemu maalum ya matambiko. Pokea zawadi hii kama ishara ya kuomba msamaha kwa msaada wako kwa hiki ambacho kilichotokea. Tunajua unafahamu kwamba tumemaliza siku nyingi bila kukupatia zawadi, lakini tusamehe. Walizungumza vile na huku walikuwa wamenyosha mikono yao juu. Mara baada ya kumaliza walitawanyika na kurudi pale msibani mmoja mmoja. Ratiba rasmi kabisa ilitangazwa na mazishi yalipangwa kufanyika mida saa 9 za alasiri. Wakati hatua za mazishi zimefika hatua hiyo, huku kwa Bonge sasa mlinzi mara baada ya kuulizwa juu ya Bonge kujifungua alisita kidogo na kukaa kimya kwa muda, na huku alikuwa anakuna kichwa chake tu. Tuambie basi, maana tunataka tuondoke, kama bado yupo hospitali tumfuate, tumpelekee chakula na tumpatie hongera pia kama utaratibu wetu ulivyo. Mama Vanessa pamoja na wenzake walimwambia vile mlinzi. Yuko ndani amepumzika, aliwajibu vile mlinzi. Oh jamani, Mungu amesaidia, amejifunga mtoto aina gani?
Walimuuliza vile. Sijui, maana kazi yangu inaishia nje tu, sijui ya ndani yanaendeleaje, aliwajibu vile. Sawa basi, ngoja tukamuone. Mama Vanessa pamoja na wenzake waliingia ndani. Bahati nzuri walimkuta Bonge alikuwa anakunywa uji sebuleni. Mara baada ya kuwaona sasa alishtuka kweli kweli na kubaki tu ameshikilia kikombe cha uji mkononi. Karibu, aliwakaribisha vile. Asante sana Bonge, pole na hongera sana kwa kujifungua salama, walimpongeza vile. Mara baada ya kauli hiyo sasa Bonge alikosa cha kuzungumza na kufanya ukimya utawale kwa sekunde kadhaa, hali iliyoleta taharuki kwa mama Vanessa na wenzake na kubaki wameangaliana tu. Kule mtoni tayari mamba ameshamrukia mtoto, na huku msibani nyumbani kwa Bryson inasubiriwa saa 9 tu alasiri ili kusudi mazishi yafanyike. Akiwa ameshikilia tu kikombe cha uji alinamisha kichwa chake chini kisha akajifanya alikuwa anakohoa hivi ili kusudi kupotezea lengo mahususi la mazungumzo. Oh, Yesu na Maria. Bonge alikohoa na kwa mapigo ya moyo wake alikuwa anakwenda kasi kweli kweli. Pole sana, inakuwaga hivyo pindi ukijifungua. Na mimi ilishanitokeaga pindi ambapo nimemzaa Vanessa. Mama Vanessa alizungumza vile. Asante, Bonge alijibu vile. Tunaomba basi tumuone mtoto wake Bonge, maana tunawahi ili kusudi kuandalia chakula watoto wa shule, walimwambia vile tu, na huku alikuwa anaangaza huko na kule. Mtoto gani ambaye mnamzungumzia jamani? Bonge aliwauliza pale kwa sauti ya juu kidogo. Jamani, kwani wewe umejifungua mtoto ama tumeambiwa visivyo? Aliwaambia kwamba mimi nimejifungua mtoto ni nani? Mnajua nilikuwa na wachora tu hapa. Basi samahani. Mmejaa umbea tu mchana kutwa, badala ya kufanya kazi mnazula tu. Mtoto wangu sitaki mumuone, ondokeni kwangu. Bonge aliwaka vile na kuwafukuzia mbali kabisa akina mama Vanessa pamoja na wenzake. Mara baada ya kutimuliwa sasa walibaki na mshangao tu. Walibaki na mshangao mkubwa na ukweli kwa hawaelewi kabisa ni kwa nini ilikuwa imekuwa vile. Lakini huyu mwanamke anawezekana atakuwa amevurugwa, sio bure huyo. Sasa kwenda kumwona tu mtoto ndio maneno makali kama hayo? Abaki na mtoto wake na sisi turudi tu nyumbani, walizungumza wale wanawake wale. Bonge akiwa amekunja uso wake kama mbuzi alimwita mlinzi na kisha kumuuliza, hawa wanawake wameingia mpaka hapa ndani, wewe ukiwa wapi? Nilikuwepo getini bosi. Unaruhusu watu usiowajua kuingia ndani mwangu? Wakifanya uhalifu je? Hapana bosi, niliwahoji kwanza ikaonekana kwamba ni watu wema tu na ni watu ambao mnajuana nao. Sasa kuanzia muda huu usifungue mlango wa geti na usiruhusu mtu yoyote kuingia ndani. Kama na shida atanipigia simu tu, usimpatie mtu nambari yangu. Sawa bosi, nitafanya hivyo. Sasa naona watu wameshajua kwamba nimeshajifungua mtoto, lakini mtoto mwenye hatuna hapa. Cha kufanya unapaswa uchimbe kaburi na badala yake tutafute jeneza la pamoja alafu tunamzika. Alafu itakuwaje? Mlinzi aliuliza bado kwa mshangao. Tunazika hilo jeneza kusudi wakija kuuliza tuambie kwamba mtoto tumejifungua lakini amefariki na ameshazikwa tayari. Mlinzi alinamisha kichwa chini bila kuzungumza chochote, ndipo sasa alipoulizwa tena, umenisikia? Ndiyo bosi. Haya, andaa vifaa uanze kazi sasa hivi. Kwa unyonge sana na kwa alikuwa anatetemeka, mlinzi alichukua vifaa na kuanza kuchimba kaburi. Alikata jembe la kwanza, la pili, lakini alishangaa kweli kweli, jembe lilikuwa linaambatana na damu ambayo hii ilikuwa inatoka na sauti pia. Usinikate, unaniumiza. He! Mlinzi alibaki ameganda tu, alitupa vifaa vyote chini na kisha alikimbilia ndani. Bosi, mlinzi alikuwa anaita vile. Nini tena wewe? Nakuomba bosi, samahani. Bonge alitoka chumbani na kumwona mlinzi. Samahani sana bosi, naomba unilipe hata nusu ya mshahara wangu tu wa mwezi huu kusudi niondoke. Hii kazi mimi siwezi tena. Uondoke uende wapi tena? Nikatafute hata maisha sehemu nyingine tu bosi. He! Kwani hapa kuna kitu ambacho nakosa? Hapana bosi, lakini njoo uone. Alimpeleka eneo ambalo alikuwa anachimba kaburi na kumwonyesha jembe ambalo hili lilikuwa limelowana damu kabisa. Ni kitu gani tena hiki? Bonge alishangaa kweli kweli. Kuna mtu anasema kwamba usinikate japo simuoni. Mlinzi alizungumza vile. Bonge alipenga kamasi laini na kisha alisogea pembeni na kumlinzi alikuwa anasubiria alipo chake aondoke zake tu. Lakini kule upande wa pili sasa kwa Bryson, watu wa madhehebu mbalimbali, watoto, vijana, wanaume kwa wanawake walikusanyika kwenye nyumba ya milele kwa ajili ya kuulaza mwili wa marehemu.
Katekista aliongoza ibada ya mazishi kabla ya kulaza mwili wa marehemu, na huku Bryson alikuwa anashindwa kabisa kujizuia. Aliangua kilio cha uchungu kama mtoto mdogo. Kwa kuwa mtoto alikuwa ni mchanga sana, walitoa nafasi kwa watu wa ndani kuaga mwili huo na kisha wakamuita fundi kupigilia misumari ya mwisho. Akiwa ameshika nyundo yake, fundi aligonga misumari, lakini cha ajabu ni kwamba misumari yote ilikuwa inavunjika. Kuona hivyo sasa, wazee walileta kamba na kisha wakafunga jeneza hilo. Mara baada ya kulifunga sasa, likapelekwa moja kwa moja mpaka kwenye kaburi. Katekista aliomba tena na kisha akawaambia waingize mwili wa marehemu kwenye nyumba yake ya milele. Walipitisha kamba mbili kisha wakazishika vijana wanne na kuanza kutaka kuhifadhi mwili huo. Wakati wananyanyua sasa juu jeneza liliwashinda wote kulitoa hapo lilipokuwa na kuacha midomo wazi kabisa. Watu waliongezeka na kufika 8, lakini hata hao wote jeneza hilo hawakuweza kabisa kulinyanyua. Watu waliokuwa maeneo hayo walianza kuunguruma na wengine walikuwa wanadai kwamba Bryson alikuwa amemtoa mtoto wake kafara kwa Freemason. Mara baada ya kizungumkuti hicho sasa, katekista alianzisha maombi mafupi na kisha aliwaambia waingize mwili huo tena. Walifanya kunyanyua tena wakiwa 10, lakini jeneza alikunyanyuka kabisa. Ndipo alipobaki na sintofahamu. Wakiwa bado wanaendelea tu kushangaa, jeneza likafunguka na mwili wa maiti ulikuwa juu kabisa, kisha ukaanza kuzungumza. Nipelekeni nikazikwe nyumbani. Watu wote walikimbia, hata katekista mwenyewe pamoja na viongozi wote walikimbia na kusogea mbali sana na eneo hilo, na huku wale wenye roho nyepesi walikuwa wanazimia na kuzirai pale pale. Na huko mtoni sasa, mamba mara baada ya kumrukia mtoto ule wa ajabu alimweka kwenye himaya yake, na huku alikuwa na tabasamu tu, alimweka mgongoni mwake na kisha kusafiri naye kusudi akapate kitoweo sehemu salama. Mtoto alikuwa anazidi kupiga kelele, lakini mambo hakuwa wala na wasiwasi naye. Huko kwa Bonge sasa mambo yalikuwa ni mazito pia. Kwa Bryson maiti kagoma kuzikwa. Huko mtoni nako mamba ndio tayari anatokomea na mtoto. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tunazidi kusonga mbele na simulizi hii nzuri inaitwa Mtoto wa Ajabu. Hali ya sintofahamu ilikuwa inazidi kutanda nyumbani kwa Bryson mara baada ya maiti kushindwa kabisa kuzikwa, na huku mara ya kwanza wakiwa wanashuhudia maiti ilikuwa inazungumza. Kelele za hapa na pale zilikuwa zinazidi kuongezeka na kwa habari zilikuwa zinazidi kusambaa kila sehemu kwa kasi ya ajabu. Vikao vya hapa na pale vilikuwa vinaendelea vikiongozwa na mzee Kipara, na huku alikuwa anajiuliza wapi walikuwa wamekosea, lakini bado hawakupata kabisa majibu. Ilipofika mida saa 12 za jioni, waliungana wote na kisha wakaanza maombi yaliyokuwa yanaongozwa na baba paroko ambaye huyu alikuja kwa dharura. Mara baada ya maombi hayo sasa aliwaambia wakapumzishe mwili, lakini kabla hawajagusa mwili huo maiti ikazungumza pale pale. Naomba mkanizike nyumbani. Watu walikimbia kwa mara nyingine tena, akiwemo paroko mwenyewe. Akiwa hospitali anaendelea tu kuuguza kidonda, Sara alipata taarifa za kushindwa kuzikwa kwa mwili wa marehemu mtoto wake. Alilia kweli kweli peke yake na huku alikuwa anazungumza. Ni kwa nini nimekuwa ni mimi tu lakini? Alitikisa kichwa na huku alikuwa anatamani kujionea, lakini ilishindikana. Wakati anaendelea tu na maumivu hayo, wazee waliwaza na kuja na wazo hili. Hii mimba iliyozaa mtoto huyu itakuwa sio ya Bryson. Hivi mke wake anajua vizuri nani alimpatia mimba? Cha kufanya hapa, tuende tumuulize, atakwambia ukweli kabisa hii mimba ilikuwa ya nani, la sivyo hatutoboi kabisa. Kipara alizungumza vile. Ni kweli kabisa bwana Bryson amekaa naye bila kupata mtoto miaka mingi, kwa hivyo na sisi tunaunga mkono. Wajumbe walisisitiza vile. Wazo lilipita na wakaandalia wazee watatu wakiongozana na mzee Kipara kwenda kumhoji Sara awaambie ukweli nani alimpatia ujauzito wa ile mimba. Walifanikiwa kupata usafiri. Ndani ya saa 12:30 za jioni walifika hospitali hapo na kuomba kuonana na Sara. Bahati nzuri walikubaliwa na kisha wakaingia mpaka chumbani ambapo alikuwepo. Sara alikuwa amesinzia, ndipo sasa alipomwamsha polepole. Ile tu anazinduka alishangaa kweli kweli kuona wazee hao wakiwa na sura za tabasamu. Pole sana, walimwambia vile. Sara alishindwa kabisa kutikisika na badala yake aliishia kumwaga machozi tu. Nyamaza, ni mipango ya Mungu tu, walimwambia vile. Ninaumia sana, Sara alizungumza vile kwa mkato tu. Pole sana, hata sisi tunaumia sana pia. Bila kupoteza muda tunaomba utusaidie, wala usione aibu yoyote ili tuweze kumaliza balaa lililoko huko nyumbani. Wazee walizungumza vile. Niwasaidie ni kitu gani tena mimi ambaye nimelala tu hapa sijiwezi? Sio nguvu bali na maneno tu. Okay, aliitikia vile Sara kwa hofu kidogo.
Sasa tulikuwa tunaomba utuambie ukweli, baba wa mtoto aliyefariki ni nani? Ni kwa nini sasa mnauliza swali kama hilo? Kwani hamumjui mume wangu mimi, Bryson? Sara alizungumza vile kwa ukali kidogo. Calm down, calm down. Hatuna nia mbaya na wewe na ndio maana tumekuomba na tutatunza siri hii. Niacheni. Naomba niacheni nipumzike kabisa. Sara alizungumza vile kwa uchungu kweli kweli. Sio utani. Hali ni tete na tayari kuna ushahidi wote kwamba mimba ulipata kwa mwanaume mwingine. Kushindwa kutuambia ukweli unafanya maiti ya mwanao ishindwe kabisa kuzikwa, na wanatengeneza picha mbaya ya uzinzi kwenye ukoo wetu. Walimwambia vile. Sina chochote cha kuambia. Mungu peke yake ndio anajua ukweli wote. Mimi sijawahi kabisa kulala na mwanaume yote nje ya ndoa tangu nimeolewa. Kama kweli mmenichoka, nipo tayari kwa uamuzi wenu tu. Sara alizungumza vile. Tulia basi, usipaniki mpaka muda huu anasubiria majibu yako tu. Na kama umeshindwa kuzungumza chochote kitakachokupata usitulaumu sisi, maana sisi tumeshakwambia. Mimi niko tayari kwa chochote ambacho kitanitokea, lakini mtetezi wangu ni Mola tu ambaye anajua ukweli wote wa mambo yote. Sara alizungumza vile kwa uchungu kweli kweli. Haya basi, sisi tunaondoka, lakini kuanzia sasa usitulaumu kabisa. Kwa nini mnashindwa kukaa kwenye ndoa zenu na kutulia? Una sasa ulikuwa unaheshimika sana wewe, na kumbe hovyo kabisa. Wazee walifoka vile na kuondoka zao. Sara alibaki tu, alikuwa ameshika tamaa na alikuwa anajuta kwa nini alikuwa amezaliwa katika dunia hii iliyokuwa na mateso. Wakati wamesubiria majibu, wazee hawa walifika nyumbani kwa Bryson na huku moto mkali ulikuwa na waka kwa nje. Wazee walitoa mrejesho. Yule mama bwana amekataa kabisa. Sasa Bryson anatakiwa kumfukuza mke huyu kuanzia muda huu, halafu usiende kwa hivyo sasa Bryson anatakiwa kumfukuza kabisa mke huyu kuanzia sasa, halafu asiende mtu yoyote kumwangalia hospitali. Ametuaibisha sana. Tutamfanyia kitu kibaya usiku wa leo. Kipara alizungumza vile kwa hisia kali kweli kweli. Lakini kweli mke wangu sijawahi kabisa kusikia kama anatoka nje ya ndoa. Labda nisimtetee sana. Bryson alizungumza vile. He, unamtetea mwanamke kwani ndugu yako huyo? Mama mzazi ndio mtu ambaye anakupenda wewe, kwa hivyo achana na viumbe hivyo. Mpaka kwenye vitabu vitakatifu tumeambiwa kwamba tuishi navyo kwa akili. Kama hutaki kutusikiliza, basi sisi tutaondoka. Samahani kama nitakuwa nimeteleza, maana ulimi hauna mfupa. Mimi niko tayari kwa uamuzi wote ule. Bryson alizungumza vile kwa hofu kubwa kweli kweli. Saa 3 za usiku walijaribisha kuzika mwili huo tena, lakini wapi, bado haikuwezekana. Ndipo kwa hasira sasa walipoenda kwenye mti mkubwa walipokuwa wanafanya matambiko wakiwa na kondoo na wakiwa na kuku mweupe, na kisha walichinja na kuhinga damu kwa kitenge cha Sara kama ishara ya kuuawa kwa Sara. Tunakuomba kwa huruma yako uweze kumwondoa mwanamke huyu mzinzi aliyeleta balaa kwenye familia yetu. Tunakuomba pia baada ya kumalizika tukio hili utusaidie kumpumzisha kwa amani mtoto wetu, maana yeye hakuwa na hatia yoyote ile. Mara baada ya kumaliza wakarudi tena nyumbani kwa siri, na walikuwa wanasikilizia nini ambacho kitatokea mara baada ya muda mfupi, kwa sababu mti huo ulikuwa unajibu maombi yao mara nyingi na kwa haraka zaidi. Wakati wanazidi kusubiria tu, huko mtoni mwanga mkali ambao ulikuwa na rangi kama upinde wa mvua uliangaza kwa ghafla. Ndipo sasa mamba aliyekuwa amembeba mtoto wa ajabu kwa ajili ya kitoweo alijikuta alikuwa amebeba gogo la mti tu na sio mtoto tena. Alijiviringisha na kujinyosha, na huku alikuwa na njaa kweli kweli, lakini hakuona hicho kitoweo. Huko kwa Bonge nako sasa mipango mizito ilikuwa inaendelea kupangwa mnamo mida saa 4 za usiku, ikiwemo kumwongezea mishahara mlinzi ule kusudi asiondoke. Wakati wanaendelea tu na mazungumzo hayo, ghafla alishangaa kwa pembeni walikuwa wanamuona amekaa mtoto huyu wa ajabu akiwa amefungwa nepi. Mmeshamaliza kupanga? Kama mmeshamaliza naombeni chakula. Mtoto yule alizungumza vile. Mama yangu, huyu mtoto si nilikwambia kwamba mtupe kule mtoni kule? Ndio bosi, nilimtupa. Mlinzi alijibu vile. Hapa tunakufa kabisa. Bonge alilalamika tu vile, na alikuwa anajifunga kanga peke yake. Alitamka ndani ya nyumba yake na alikuwa na hema mpaka nje. Alihema na huko mapigo yake ya moyo alikuwa anakwenda kwa kasi mithili ya mwanafunzi anayechezea kamari ada ya shule. Akiwa kwa nje, mlinzi alibaki ndani pamoja na mtoto wa ajabu na kisha akampatia chakula. Mara baada ya kupewa chakula sasa alifurahia kweli kweli na kuanza kula. Ndipo mlinzi alipotoka na kumfuata Bonge kwa nje. Bonge alishika simu yake na kisha kumpigia Maria Tabu ambaye huyu muda ule alikuwa nyumbani kwake pamoja na Asia. Simu ya Maria Tabu iliita na kisha alipokea. Halo?
Halo, umenikumbuka? Bonge alizungumza vile. Ndiyo wewe si Bonge hawa? Ndiyo ni mimi. Niambie Bonge. Sina useme, lakini nakuomba wewe na Dr. Asia mrudishe pesa yangu haraka kweli kweli iwezekanavyo kabla sijafanya kitu kibaya. Kwa nini? Kwa nini si tulikubaliana kabisa tufanye biashara ile? Yaani mmeniuzia jini mpaka muda huu nimeshindwa kabisa kuingia ndani. Mtoto anazungumza na kufanya mambo ya ajabu kabisa wakati amezaliwa jana tu. Naomba tuheshimiane, la sivyo. Sasa kwa nini unatulaumu sisi mama? Ulikuja mwenyewe na pesa ukataka mwenyewe. Usitutishe bwana. Asia alizungumza pale kupitia simu ya Maria Tabu. Haya, anasema kwamba mtanitambua mimi ni nani. Siwezi kutafuta pesa kwa tabu kama hivi alafu nyinyi muitumie tu kizembe kama hivi. Tutaelewana tu. Mara baada ya kuwatishia, Maria Tabu alikata simu na kisha akaanza kuzungumza na Asia. Shoga yangu, hii imekaaje sasa? Maana naweza kutuletea shida kwa kujivisha siri. Anatutisha tu wala hana cha kutufanya huyu. Kesho asubuhi tuende kupokea magari yetu na uzuri wote tuna leseni hapa. Mwenzako najua kwamba naogopa sana, maana hata haya magari inawezekana kabisa tusiyaendeshe kama siri ikifichuka. Kwa hilo kuwa na amani kabisa. Hawezi kutoa siri kwa sababu naye pia ataingia mtegoni na watamuweka ndani. Ngoja basi tuone. Usiogope bwana, mimi nimeshakwambia hivyo. Haya shoga yangu. Huku upande wa Bonge sasa, mara baada ya kukatiwa simu alichukia kweli kweli na kuvimba mashavu kama chura aliyetaka kutema mate. Alimuita mlinzi wake na kisha alimwambia, kuna kazi nataka uifanye, hakika nitakupatia pesa nyingi zaidi ya milioni 20. Kazi gani hiyo bosi? Kuna hawa wanawake wamekula hela yangu ya bure tu, alafu ananijibu majibu ya hovyo mimi. Kwa hivyo sasa bosi, unataka nifanyaje? Nitakupatia ramani nzima wanapokana nambari zao. Ninachotaka watoweke kabisa kwenye hii dunia, maana ndio waliofanya majanga kwa huyo mtoto. Ni ngumu sana kufanya hivyo bosi, maana damu ya mtu ni nzito sana. Hao hawana ugumu wote ule. Bila kufanya hivyo maisha yangu yatakuwa ni magumu sana kwa balaa kama ile. Ongeza pesa basi ifike hata milioni 30 kusudi nimpange mwenzangu tumalize kazi tukiwa wawili. Haina shida. Hata ingekuwa milioni 40 mimi nitawapatia tu, wala hakuna shida. Sawa. Bonge pale pale sasa alimpatia mlinzi namba ya Maria Tabu pamoja na Dr. Asia. Lakini pia huyu mtoto kwa kuwa naona kabisa umeogopa sana, naomba nikupatie bastora umalize kabisa na kusudi tupoteze kabisa ushahidi wote. Aisia, kwa hilo bosi naogopa sana, labda nikusaidie kumfunga tu, lakini unipatie milioni 3. Sawa. Swala la pesa basi usijali kabisa, nitakupatia. We mmalize kabisa, alafu tutamtupa mtoni akiwa amekufa. Lakini huyo mtoto sio kawaida kabisa bosi, hata kidogo. Kwenye risasi hakuna mjanja hata mmoja. Haya basi, andaa hiyo pesa. Bonge akiwa anatetemeka aliingia chumbani kwake na kualikuwa na mlinzi kusudi ampatie bastora. Mara baada ya kumpatia bastora, mlinzi aliweka kwenye mfuko wa pembeni na kisha kumfuata mtoto huyu ambaye huyu alikuwa anakula sasa. Umeniletea zawadi? Mtoto yule alimuuliza vile mlinzi. Ndio, nimekuletea. Basi naomba. Mlinzi alichoma bastora na kisha kumwekea kwenye koromeo. Na wewe kumbe unataka uniue? Nimekukosea nini mimi lakini? Kama wewe utaweza kuishi milele basi ni uwe tu. Mtoto alizungumza vile. Mlinzi alibaki amestaajabu tu, lakini alijitahidi sana akafyatua risasi ambazo zote ziligonga ukutani tu. Mlinzi ilibidi akimbie sasa na bastora yake nje. Vipi, umemaliza kazi? Bonge alimuuliza vile mlinzi wake. Kwa kweli bosi, hili ni balaa jingine kabisa. Yaani risasi zote zinakwenda na kugonga ukuta mpaka moja kidogo inipasue uso mimi mwenyewe. Bonge alishusha pumzi na huku kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Wakati kijasho chembamba kinamtoka Bonge huku kwa Bryson, hali iliendelea kuwa tete kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya jitihada zote za kuzika mwili wa mtoto kushindikana. Wazee wakiongozwa na Kipara mara baada ya kufanya tambiko la kumtoa kafara Sara, waliendelea kusubiria taarifa kutoka hospitali, maana mti huo mara nyingi ulikuwa unajibu sana maombi yao kama miujiza vile. Hali ya Sara ilibadilika ghafla akiwa kitandani amelazwa bila msaada wote wa kiuangalizi. Nesi aliyokuwa zamu usiku ule aliingia na kisha kumkuta Sara alikuwa anatapika damu na huku alikuwa amelegea kweli kweli. Kichomi ni kama mkuki unanichoma tumboni. Nakufa mimi jamani. Sara alikuwa anagalagala kweli kweli kwa kurusha miguu huku na kule, ndipo nesi alipokimbia kumuita mhudumu mwenzake kusudi amsaidie. Wakati wanaingia walishangaa kweli kweli kuona Sara alikuwa amelala kwa kunyosha miguu yake na alikuwa hajitingishi kabisa.
Jamani, mbona alikuwa anaendelea vizuri kabisa huyu dada? Nesi alizungumza pale kwa huruma na kisha akamsogelea kwa karibu kabisa kuona kama ameshafariki ama namna gani. Wakiwa hawaamini kabisa mabadiliko ya ghafla ambayo Sara alikuwa ametokea nayo, manesi walimsogelea na kisha wakamgusa miguuni. Ndipo sasa walipohisi miguu ilikuwa ya baridi sana, kama ishara ya kuonyesha tayari alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Iliwauma kweli kweli kwa sababu hawakutegemea kwamba hivyo. Iliwauma kweli kweli kwa sababu hawakutegemea kabisa kwamba itakuwa hivyo kulingana na hali ambayo alikuwa nayo Sara. Walichukua shuka jeupe na kisha walimfunika kusudi taratibu za kusafisha mwili wake zifuatwe kabla ya kumpeleka kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Wakati hayo yote yanaendelea, wazee wakiongozwa na Kipara walikuwa wametega masikio yao kuona kama Sara ameshafariki ili wajaribu kuzika maiti ambayo ilikuwa ameogomea kabisa kuzikwa. Walisubiria mpaka wakafikia hatua ya kupiga simu kwa mlinzi ambaye huyu aliulizia japo kwa siri na kuambiwa kwamba hali yake ilikuwa ni mbaya na muda wote linaweza kutokea jambo. Aliwapatia taarifa hiyo, ndipo sasa walipofurahia kweli kweli na kuboreshwa ni kwa mbali alikuwa anaanza kuhisi uchungu na kumkumbuka mke wake kwa sababu alikuwa ametoka mbali sana. Katika hali ya kushangaza na huku akiwa anaanza kumfunga kitambaa cheupe, manesi waliona Sara kwa mbali alikuwa anapumua. Walishtuka kweli kweli, kisha wakamshika masikio, ndipo alipoona hajafa bado. Do, mbona hiki ni kituko hiki? Walizungumza bila, kisha walimtoa shuka hilo. Wakiwa wamesimama, ghafla mwanga mkali uliangaza chumbani humo na kisha ulitoweka ghafla. Ndipo Sara alipozinduka na kuwa kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Manesi walikimbia kwa uoga mkubwa na kisha walitoa taarifa, lakini walipokuja tena hawakuona chochote kile. Mambo yalionekana kwenda ndivyo sivyo kabisa kwa wazee mara baada ya kusubiria mpaka usiku wa manane bila kupata taarifa yoyote juu ya kifo cha Sara. Walijaribu sana kupiga simu tena kwa mlinzi wa hospitali, lakini hakuwapatia mrejesho wote. Ndipo sasa walipojawa na taharuki. Asubuhi yake kulikucha, ndipo sasa walipotaarifiwa kwamba Sara alikuwa ni mzima kabisa na alikuwa anaendelea vizuri kabisa. Walishika vichwa kama watu ambao walikuwa wamechanganyikiwa, na kwa maombi ya hapa na pale alikuwa anaendelea, lakini maiti ilikataa kabisa kuzikwa. Mbinu ya kumua Sara kwa kupitia matambiko ilionekana kwenda mrama kabisa, ndipo alipoanza kuanza njia nyingine. Huko kwa upande wa Asia na Maria Tabu sasa walikwenda kupokea magari yao ambayo haya waliagiza, lakini cha ajabu ni kwamba hawakukuta kabisa gari lolote sehemu ambayo walikuwa wameelekezwa. Walimuuliza kijana ambaye alikuwa anafanya kazi sehemu hiyo, ndipo alipowajibu kwamba wao hawahusiki kabisa na magari wala mtu huyo, yani mkali, hawamjui kabisa. Kijasho chembamba kiliwatoka wawili wale, ndipo sasa Maria Tabu alipompandia hewani mkali. Alijaribu sana kupiga simu lakini simu haikupatikana kabisa. Alipiga tena simu ile lakini bado ilikuwa haipatikani. Do, Maria Tabu alishiwa pozi kabisa. Naomba nirudishie pesa yangu, maana wewe ndio uliniambia kwamba huyo ni ndugu yako na anahusika na magari. Sasa magari yako wapi? Asia alimshika Maria Tabu. He, kwa nini unanishika kama hivyo? Subiri kwanza, huenda simu yake haina chaji, alafu swala la hela hata mimi sijachukua hata shilingi 100. Maria Tabu alijitetea vile. Kwa nini adanganye sasa? Mmepanga wote ili kusudi mchukue pesa yangu, si ndio? Wallahi nakwambia kwamba leo kitaeleweka. Asia alikuwa anazidi kumbana Maria Tabu. Sasa mimi na makosa gani Asia? Tusizungumze mengi. Naomba pesa yangu, maana milioni 10 ni pesa nyingi sana, si bora ningejengea hata nyumba tu. Tuheshimiane tafadhali. Niache kwanza basi nimpige tena simu. Alipiga tena na tena simu lakini bado haikupatikana. Wakati anajaribu kumpigia simu mkali, kumbe yeye alishatupa laini hizo na kusajili mpya kabisa, na kwa pesa yote alikuwa ameenda kuifungulia duka Sinza. Ama kweli laiti kama angejua basi asingefanya hivyo kabisa. Mara baada ya muafaka kukosekana, Asia alianza kuzichapa na Maria Tabu. Naomba nipatie pesa yangu. Nipatie pesa yangu. Asia alikuwa anamtwanga ngumi mwenzake Maria Tabu ambayo ilikwenda moja kwa moja kutoka kwenye jicho la kushoto. Ndipo Maria Tabu alipodondoka chini na kisha alipiga kelele. Asia akamrukia na kisha kumziba mdomo na kisha alimwambia, fumba mdomo wako, leo utanitambua kabisa mimi. Umeweka wapi pesa yangu? Aliendelea tu kumtwanga ngumi mpaka akampasua midomo ambayo hii ilianza kumwaga damu. Wapita njia wawili waliona, ndipo sasa alipokimbia na kumtoa Asia ambaye huyu alikuwa amekasirika kweli kweli kama mbogo aliyochuma mkuki. Lione kwanza na sura yake mbaya kama popo. Unanipiga unanitunza wewe? Maria Tabu akiwa anachuruzika na damu alizungumza vile. Bado unaendelea kuzungumza zungumza?
Ngoja nikuonyeshe sasa. Hapana, hapana, wapita njia walimshika Asia. Mwache nipige tu aone. Mwache. Maria Tabu alikuwa anazungumza vile. Nitakuzibua. Kwa nini shida watu wazima kugombana na kuumizana namna hii jamani? Waliuliza vile. Huyu mpuzi kanaitapeli pesa yangu kiasi cha shilingi milioni 10 kabisa, akishirikiana na ndugu yake ambaye anadai yuko Dar es Salaam. Asia alieleza vile. Hela yako ipi mjinga wewe, ulifanya nini kama sio kuuza watoto wa watu hospitali mpaka ukapata hiyo pesa? Maria Tabu alizungumza vile kwa hasira. He? Kuuza watoto tena kivipi sasa? Walishangaa kweli kweli. Yaani huyo ana roho mbaya sana kiasi cha kumuuza mtoto wa mwanamke mwenzake kisa tu anataka pesa. Akamdalalisha na maiti ya mke mwingine ndo akampatia mwanamke mwenzake. Msimsikilize huyu, ni kichaa huyu. Anawapotezea muda wenu tu. Asia alijibu vile kwa hofu kubwa kweli kweli na kwa mapigo ya moyo yalikuwa yanamgonga kwa kasi. Sio uongo, ni ukweli kabisa. Na ninazungumza haya nikiwa na akili timamu kabisa. Maria Tabu alikuwa anazungumza vile na kwa alikuwa anaugulia maumivu yake tu. Huyu mtoto aliyemuuza ni nani? Walimuuliza vile. Kuna mama fulani anaitwa Bonge, alafu ndio alimuuzia, alafu mama wa mtoto anaitwa Sara. Maria Tabu alikuwa anazidi kumwaga mboga tu. Mnapoteza muda tu kumsikiliza huyu kichaa. Hebu niache kwanza nimnyoshe kusudi aseme vizuri upuuzi wake huyu. Asia alizungumza vile. Samahani, sisi hapa ni jeshi la polisi, mnaweza kutusaidia kutoa taarifa kituoni? Wapita njia hao walizungumza kisha wakachomwa vitambulisho na kisha kuwaonyesha. Ndani ya sekunde 5 haja ndogo ilikuwa imeshamtoka Asia na huku alikuwa anatetemeka tu. Askari walimtia pingu Asia na kisha aliambatana na Maria Tabu kuelekea kituoni. Walipokaribia kituoni sasa, Maria Tabu alihisi kama kesi ilikuwa inaenda kuwa ngumu hata kwake mwenyewe. Ndipo alipoanza kujutia kwa nini alikuwa ameropoka kama vile. Aliangaza huku na kule na kisha alizungumza. Samahani, taarifa hii nimewapatia sio kweli kabisa, labda mshike kwa kesi ya kunipiga. Alitamka vile kwa wasiwasi kweli kweli. Hivi sisi unatuona ni wajinga sana eh? Wewe ni kichaa dada? Hapana. Una mapungufu ya akili? Hapana. Basi twende kituoni, ukweli utajulikana tu. Maria Tabu naye walimtia pingu na huku alikuwa anaendelea tu kutokwa na damu kwenye midomo yake ambayo hii alikuwa amepasuliwa na Asia wakati wanapigana. Waliongozana nao kwa mwendo wa haraka mithili ya mgambo wanaofanyishwa mazoezi mpaka kituo cha polisi. Mara baada ya kuwafikisha waliwatia ndani na kisha wakawafunga kwa muda kama nusu saa hivi. Wakiwa ndani, Asia alimgeukia Maria Tabu na kisha akamwambia kwa sauti ya chini, usizungumze chochote kile, sawa? Ugomvi huu ni wetu, nitakulipa gharama za matibabu, lakini kesi yetu ni ngumu sana. Chanzo ni wewe. Unafikia hatua ya kunifanya hivi na kunituhumu kula hela zako mimi? Maria Tabu alimjibu vile Asia. Sasa kwa nini umefikia hatua ya kunitaja kwamba niliuza mtoto ili hali wewe ndio ulimuuza? Naomba nikome kabisa, mimi sihusiki na chochote kile. Maria Tabu alimkana wazi wazi kabisa Asia. Thubutu, yaani ukinitaja na mimi nakutaja. Kama ni mbaya na iwe mbaya tu. Asia alizungumza vile. Wakati wao wanazodoa na huku selo, askari walikuwa wanapitia simu zao kwa uhakiki wa kina kabisa, hasa kwa kusoma meseji. Mara baada ya kujiridhisha, waliandaa utaratibu wa kuichunguza na kisha kuwaita wote kwa pamoja. Waliwafungulia huku akiwa ndani ya pingu na kisha wakaanza kuhojiwa. Asia, hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukamuuza mtoto wa Sara na Bryson? Na huyu mtoto yuko wapi? Askari alimuuliza vile kwa sauti ya ukali. Mimi sijui chochote kile, alizungumza vile yeye ili kusudi kunichongea kwa hasira zake tu. Una uhakika na hiki ambacho nazungumza? Walimuuliza vile. Ndio, nina uhakika kwa 100% kabisa, na wala sijawahi kabisa kusikia kitendo hiki cha kinyama. Sogea pembeni hapo kwanza. Walimsogeza pembeni kidogo na kisha wakaanza kumhoji Maria Tabu. Wewe kama mtu uliyetupa taarifa, tunaomba maelekezo mazima ya tukio zima. Walimwambia vile. Nilikuwa nadanganya tu, wala hakuna tukio lolote kama hilo ambalo limetendeka. Kwa sasa unatujaribu akili sisi, sio manake? Hapana, huo ndio ukweli. Sawa, nawe sogea pembeni hapo. Maria Tabu akiwa anatetemeka alisogea kidogo. Askari wa kike aliitwa na kisha akawaambia waingie chumba cha giza. Waliingia kwenye chumba hicho ambacho kilikuwa kinanuka mikojo na kunji walikuwa naruka ruka. Laleni kifudifudi, askari wa kike aliwaambia vile. Wawili wale walihisi utani kwa sababu kwa hali ya kawaida tu mtu asingekubali kabisa kulala katika maji hayo machafu. Wakiwa wanazidi kushangaa tu, walilambwa mitama na kushuka mpaka chini ya maji machafu ambayo haya yalikuwa na harufu kali kweli kweli. Walianza kujimwagia maji na kisha wakawaambia wajiviringishe kushoto kulia, kulia kushoto.
Nisameheni, Maria Tabu alizungumza vile. Nyanyuka ukaoge ndani na uje utoe maelezo ya kutosha hapa. Uendelea kujiviringisha tu mpaka utakapokubali kuzungumza ukweli na wewe, walimwambia vile Asia. Mara baada ya dakika chache Asia naye sasa alizidi na uvumilivu na huku alikuwa anatetemeka kweli kweli, na alikuwa anatema mate kwa harufu kali sana, na kisha alikubali kuzungumza ukweli. Mara baada ya kuogeshwa kwa kumwagiwa maji, sasa wakarudishwa tena na kisha wakaanza na Maria Tabu. Ehe, hebu tuambie ilikuwaje? Aliyemuuza mtoto ni huyu hapa, wala sio mimi hapa. Alimuuzia mama mmoja anaitwa Bonge, alizungumza vile. Ni muongo, yeye ndio alimuuza. Nyamaza wewe, zamu yako bado kuzungumza. Kimya, mpuuzi mkubwa wewe. Askari walimtisha Asia na kisha alikaa kimya. Ehe, alimpatia kiasi gani? Alimpatia milioni 20. Na wewe ulijuaje hizo taarifa? Na mara baada ya kujua ulichukua hatua gani? Aliniambia kwamba nikimtaja ataniua. Kuna pesa yote umetumiwa na wewe au? Maria Tabu alikaa kimya kwa muda na kisha alijibu, hapana, hata mimi sijui. Dada, unatutakia ubaya si ndio? Manake zungumza ukweli. Alinipatia milioni 5 tu. Na huyo Bonge yuko wapi? Yuko nyumbani kwake, japo mimi sipajui. Sawa. Asia, hebu tuambie ukweli. Mheshimiwa Rais, hakuna rais hapa, alikatishwa vile. Sorry Mheshimiwa Afande, mimi sikuhusika kabisa na chochote, bali ni Maria Tabu ndio alimuuza mtoto kwa Bonge. Ulikuwa wapi mpaka ukajua hayo yote? Nilikuwa namhudumia mgonjwa. Wewe ni daktari? Ndio, na mwenzangu ni nesi. Kwa hivyo mtoto alimuuza muda mfupi mara baada ya kuzaliwa. Polisi walibaki wameduaa tu kwa taarifa kama hiyo. Tunaweza kumpata Bonge? Walimuuliza baada ya Asia. Sina nambari yake, labda rafiki yangu. Sasa muda huu natakiwa umpigie Bonge na kisha mwambie mkutane kwenye mnara wa simu, kwa alafu mwambie aje achukue pesa yake kama ambavyo mlikuwa mnachati. Sawa. Maria Tabu sasa akiwa anatetemeka alipewa simu na kisha alimpigia Bonge. Bonge akiwa nyumbani kwake anawaza mpango upya utumie kusudi kuwamaliza Asia pamoja na Maria Tabu. Alishangaa kweli kweli kuna kwamba alikuwa anapigiwa simu kutoka kwa Maria Tabu. Halo? Bonge alipokea simu ile. Habari ya kwako, naendeleaje? Sitaji hata kusikia chochote isipokuwa pesa yangu tu. Naomba tuheshimiane, umesikia wewe binti? Hata mimi nilikuwa najua tu, ndio maana nimeamua kukupigia simu mwenyewe. Muda huu njoo hapa kwenye mnara wa mtandao hapa. Ukichelewa usinisumbue, lakini pesa yako nimeshatumia 500,000. Hapo na shilingi ngapi? Hapa nipo na Asia tu na milioni 19 na 500,000. Hela yangu naitaka yote. Muda huu nakuja ndani ya dakika 10. Nitakuwa hapo. Sasa hiyo niitoe wapi? Na kwambia ukweli kwamba nimeitumia. Nisubirie mwisho wa mwezi ndio nitakulipa. Bonge alikata simu kwa haraka na kisha akamwambia mlinzi wake awashe gari na kuongozana naye. Wakati wanafanya hivyo sasa, huko msibani hali ilikuwa inaendelea kuwa tata. Ilikuwa ni mara baada ya maiti kugoma kabisa kuzikwa. Askari walilazimika kufika katika tukio hilo kusudi wasaidie, lakini nao walichemka kabisa na huku ikidai kuzikwa kwenye udongo wa nyumbani kwao. Mshangao mkubwa na taharuki vilizidi kutanda na huku hatima yake ilikuwa haijulikani kabisa. Mida ya saa 5 za asubuhi Bonge alifika katika maeneo ambayo alikuwa ameambiwa na Maria Tabu, na kisha alishuka tu vizuri kwenye gari. Aliangaza macho yake huko na kule, lakini hakumwona Maria Tabu, isipokuwa kulikuwa na vijana wawili ambao hawa walikuwa wanapita tu kama vile wapita njia. Samahani kaka, umemwona mwanamke mmoja hivi ni mwembamba alafu ni mrefu hivi? Kuna aliyekuwa hapa alikuwa anazungumza na rafiki yake anaitwa Bonge, sijui ndio nani? Ah, Bonge ndio mimi, alikuwa anazungumza na mimi. Pale pale sasa vijana wale wakachoma bastora na kumwambia Bonge, uko chini ya ulinzi, nyosha mikono yako juu. Walimwamrisha vile. He, nyinyi sasa ni akina nani na mnataka kitu gani? Bonge aliwauliza vile. Sisi na askari polisi tunakuhitaji wewe kituoni kwa mahojiano. Walichomoa vitambulisho na kumwonyesha Bonge, ndipo sasa alipobaki kinywa wazi tu, na kwa alikuwa anatetemeka mwili mzima huyu Bonge. Mahojiano, nimefanya kosa gani? Bonge akawauliza wale askari. Mama, tunakuheshimu sana na polisi ni sehemu salama, hebu tuendeni kistaarabu kabisa bila kuwekwa pingu, walimwambia vile Bonge kwa sauti ya chini. Mimi sikatai kwamba siendi, lakini na haki ya kuambiwa kosa langu ni lipi kabla ya kufikishwa huko kituoni. Hauna kosa lolote, bali tunakuhitaji kwa mahojiano mafupi. Sawa, nusubiri basi niende nyumbani kwanza. We mama wewe, mwachie dereva wako vitu vyako vyote, acha kutuchelewesha bwana. Walimfokia vile. Bonge alinyamaza na kisha wakamshika mkono na kuondoka naye. Kwa mwili wake mkubwa hawakuona haja ya kumfunga pingu. Ndipo sasa waliendelea na safari ya kuelekea kituoni.
Walipokaribia kituoni sasa, Bonge alianza kuhisi hali ya hatari kwake, ndipo aliposimama na kisha akawaambia, "Samahani, nilikuwa naomba niwaambie kitu." "We mama, vipi? Kitu gani hicho?" "Najua huko kituoni sio sehemu ya kupokea wageni, kwa hivyo naomba tuzungumze, mniachie tu." "Kwani unajua kosa lako?" "Sijui kivile, lakini nahisi ndio hicho ambacho mnanipelekea. Kwa hivyo nasemaje sasa? Mimi niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa kusudi mniachie. Najua sehemu salama ya kujihifadhi kusudi nisikamatwe." Askari walimwangalia mara mbili mbili na kisha wakamuuliza, "Unataka kutoa nini?" "Na kiasi cha pesa milioni 30 kusudi mniachie." "Unazo hapo si ndio?" Askari walipagawa mara baada ya kuona pesa ndefu. "Ndio, zipo kwenye gari langu hapo." "Hebu mpigie dereva wako alete gari hapa." Bonge alimpigia mlinzi wake na kuleta gari sehemu ambayo alikuwepo. Askari nao sasa pamoja na Bonge walipanda kwenye gari na kisha wakasogea sehemu ambayo haikuwa na makazi ya watu. Mlinzi aliamrishwa kushuka, ndipo sasa alipofanya hivyo. Bila kuchelewa sasa Bonge alinyanyua siti ya gari na kisha akafungua sanduku la chuma lililokuwa limejaa noti nyekundu. Askari walijifanya walikuwa wanaangalia pembeni na huku walikuwa wanazichungulia kwa jicho la chongo zile pesa. Mara baada ya kumaliza kuzitoa aliwakabidhi kwenye mfuko mweusi ambao huu uliwekwa nguo chini na juu. Huko kituoni sasa mkuu wa kituo aliendelea kusubiria Bonge aletwe kituoni ili kusudi taratibu nyingine za kisheria zifuatwe. Mara baada ya muda mfupi sasa kupita, aliamua kuwapigia simu askari wake ambao hawa aliwatuma kwenda kumkamata Bonge. Ndipo alipomwambia kwamba bado alikuwa anamsubiria na hajafika. Alikata simu na kisha kuendelea tu kuwahoji akina Asia na Maria Tabu ambao hawa walikuwa wamechafuka na kupoteza muonekano wa sura zao. Zoezi zima lilikamilika, ndipo askari walipotaka kufungua mlango wa gari kusudi waondoke. Walivuta, lakini milango haikufunguka kabisa. Walijaribu kushusha vioo vya gari lakini havikuwezekana pia. Ndipo Bonge naye sasa alipofanya hivyo, lakini wapi? "Hili gari lako vipi tena?" Askari walizungumza vile kwa mshangao. "Na mimi nashangaa, maana halijawahi kuwa kama hivi, milango inagoma kufunguka." Bonge alizungumza vile. Walijaribu kuwasha gari lakini bado halikuwaka pia. Ndipo taharuki ilipotanda miongoni mwao. "Bwana, hebu ngoja kwanza basi tuvunje vioo hapo tuondoke zetu." Maana askari alimwambia vile mwenzake, na kisha walijaribu kuvunja vioo lakini bado hawakuweza. Walimaki wametazamana tu na huku walikuwa hawajui nini wakifanye. Walikaa ndani humo mpaka wakaanza kutokwa na kijasho kwa mbali. Wakati wakiwa humo sasa, mkuu wa kituo aliamua kuwatumia ujumbe mfupi, yani meseji. "Kama bado hamjampata, hebu rudini kituoni tuone njia gani tufanye." Askari hao sasa wakiwa kwenye gari walisoma, ndipo waliposhindwa nini wajibu kwa mkuu huyo. Ni askari wawili pamoja na Bonge wakiwa hawaelewi chanzo ni kitu gani cha milango ile kugoma kufunguka. Huku upande wa nyumbani kwa Bryson watu walikuwa wanazidi kumiminika na kujitiana za kila namna zilikuwa zinaonekana kushindwa ili mtoto yule azikwe. Kamati ya wazee iliyoongozwa na mzee Kipara walikuwa wanaendelea tu kufanya kila namna mara baada ya maombi ya kumaliza Sara kushindwa. Walipanga mipango mingine ikiwa ni kwa njia ya kumnywesha juisi ya sumu. Walinunua juisi na kisha wakatoboa kizibo kwa juu na kumimina sumu kwa kutumia sindano. Mara baada ya kumaliza walitikisa kwa nguvu mpaka ikachanganyika vizuri kabisa. Ndipo walipofanya mchakato wa nani na nani waende hospitali. Mzee Kipara kama kawaida yake alijitolea akiwa anaongozana na mwanamke mmoja, na mida saa 7 za mchana Kipara pamoja na Mama Zawadi walifika hospitali. Walikuwa na chakula kwenye hotpot pamoja na juisi. Waliomba ruhusa, ndipo sasa walipokubalia kuingia ndani. Akiwa kitandani amelala tu na huku alikuwa ameshika tama, Sara alishangaa kweli kweli kumwona Mama Zawadi alikuwa na mzee Kipara. "Unaendeleaje?" Mama Zawadi alimuuliza vile. "Naendelea vizuri," Sara alijibu vile. "Pole sana." "Asante." Mara baada ya mazungumzo hayo sasa, Mama Zawadi ambaye hakuwa anajua kama juisi ile ilikuwa na sumu alitoa kwenye ule mfuko wake na kisha alimpatia Sara. Sara ambaye alikuwa na kiu kweli kweli aliweza kuifungua vizuri tu ile juisi na kisha kuinywa. Muda ulikuwa unazidi kutaradadi kweli kweli, na huku hali ilikuwa inazidi kuwa tete kwa askari hao ambao walikuwa na Bonge ndani ya gari. Hasira kali ziliwapanda na kuanza kuwaza kumuua Bonge ndani ya gari kwa kumshuku kwamba alikuwa amewafanyia makusudi kabisa tukio hilo. Walikuwa kibunduki zao kwa makini kabisa bila Bonge kujua, na kisha wakataka kumfyatulia risasi pale pale, lakini kabla hawajafanya hivyo waliwaza maswali. Je, tukimuua na kushindwa kutoka ndani ya gari si watatukamata kwa kosa la mauaji? Na je, huyo mlinzi wake hatojua? Ugumu wa maswali haya uliofanya washushe silaha zao chini kabisa.
Ni kwa nini hivi lakini? Tutakosa kazi kwa ajili yako wewe. Mpaka sasa meseji kutoka kwa mkuu wa kituo zinamiminika na sisi tunashinda kabisa tumwambie kitu gani. Acha kutuchezea bwana. Mimi sijui chochote ambacho kinaendelea na sipendi kuwa hapa. Bonge alizungumza vile na huku macho alikuwa ameanza kuwa mekundu. Kwa hasira kali sasa askari mmoja akarusha bunda lote la pesa na kisha akataka kujiua, ndipo mwenzake alipomshika na kumnyang'anya bunduki pale pale. Usifanye hivyo bwana. Mke anakutegemea na watoto pia wanakutegemea. Wazazi pamoja na ndugu zako pia wanakutegemea, alimwambia vile mwenzake aliyebaki ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chini tu. Askari huyo akiwa mikono mitupu alijaribu kufungua mlango wa gari, ndipo sasa aliposhangaa kwamba inafunguka. Wote walitoa macho, ndipo askari alipobeba furushi la pesa na kutoka nalo. Kabla hajatoka milango ikajifunga tena, ndipo mwenzake alipomwambia tupe zile pesa. Alifanya vile na mlango ukafunguka vizuri. Walimchomoa Bonge kwa hasira zote na kisha wakaanza kukimbia naye kwa spidi mpaka akaishiwa pumzi. Bila kumpumzisha waliendelea kumbeba mzima mzima mpaka jasho likawachuruzika mpaka kituoni. Walimkuta mkuu wa kituo alikuwa nje na alikuwa anafoka kwa simu. Yaani huyo ndio mmechukua muda wote huku mleta hapa kituoni? Alilalamika vile mkuu wa kituo kwa sauti kweli kweli. Alianza kutusumbua, ndio maana tumeamua kumbeba. Hebu mleteni hapa. Bonge akiwa anatokwa na kijasho chembamba kwenye pua, walimfikisha kwenye sehemu ya mahojiano. Tunaomba usitusumbue wala na wewe usisumbuke vile vile. Tunachohitaji na maelezo ya kweli na sio longolongo, alimwambia vile. Kwani kuna kitu gani? Bonge alihoji vile. Wewe ndio unaitwa Bonge, si ndio? Ndio. Unatuhumiwa kwa kununua mtoto wa mwenzako na kumchukua nyumbani kwako ukishirikiana na unatuhumiwa kwa kununua mtoto wa mwenzako na kumchukua nyumbani kwako ukishirikiana na wahudumu wa hospitali kwa kuwalipa kiasi cha shilingi milioni 20 na huku ukijua kabisa kwamba kufanya hivyo ni kinyume na sheria. Tuhuma hizi zina kweli wote? Hapana, wala sijui chochote. Kwani nyie ni nani amewaambia? Oh, sawa, mdogo mdogo tutaelewana tu. Vua viatu vyako, kabidhi simu yako, kama na pesa zako pia kabidhi hapo. Bonge akiwa anatetemeka alifanya vile na kisha wakamweka kwenye chumba ambacho alikuwa amewekwa kina Maria Tabu. Akiwa miguu pekupeku aliogopa kweli kweli kukanyaga ndani kwa harufu kali ambayo ilikuwa inatokana na maji machafu. Walimlazimisha kulala chini na kujiviringisha kwenye maji. Ndipo sasa alipofanya hivyo kwa dakika kama moja, na kisha alizungumza na huku alikuwa analia Bonge. Naombeni mnitoe basi niwaambie ukweli. Walimwamuru wanyanyuke na kisha wakammwagia maji. Akiwa hatajiriwa akarudishwa ili kusudi atoe maelezo. Ehe. Hebu tuambie, mtoto ulimnunua ama hapana? Ndio nilimnunua, lakini waliniuzia wao. Mimi wala sikuwa na lengo hilo, walinilazimisha tu kwamba wanauza. Alijibu vile Bonge kwa kutetemeka. Huyo mtoto yuko wapi? Nimemwacha nyumbani. Tunaweza kumpata muda huu? Ndio, lakini nini? Nisamehe, ulitaka kumfanyia nini huyo mtoto? Nilikuwa nataka awe mtoto wangu tena, wala sikuwa na lengo baya. Wewe hauna mtoto? Sijabahatika kupata mtoto na umri wangu unaniacha. Unajisikiaje kama wewe mtoto wako ndio angechukuliwa kama hivyo? Ningejisikia vibaya, lakini nisameheni, sitorudia. Mama mwenye mtoto namjua? Ndio namfahamu, yuko hospitali. Anaumwa? Ndio, alijifungua kwa operation. Mara baada ya mahojiano hayo sasa Bonge alitiwa pingu, ndipo sasa Maria Tabu pamoja na Asia wakatolewa ndani. Waliwapanga na kuwapiga picha na kisha wakawapandisha kwenye defender kuelekea kwa Bonge kumchukua mtoto. Mara baada ya kufika nyumbani kwake sasa waliingia ndani na kisha wakamwambia waonyeshe alipo mtoto, lakini bado hawakuweza kabisa kumuona. Mtoto yuko wapi? Usituchezee kabisa akili wewe, tuonyeshe mtoto yuko wapi. Nilimwacha hapa, hata sijui ameenda wapi. Unajua we mama unataka ufie mikononi mwetu, si ndio? Mtoto mchanga kabisa unasema kwamba kaenda wapi? Hatutoki hapa mpaka wote mtuonyeshe alipo mtoto. Wakati mambo yanakuwa hivyo sasa uko hospitali bila kujua kama juisi ilikuwa na sumu, Sara alifungua na kisha akataka kuinywa kabisa, lakini kabla ya kunywa alimwambia Mama Zawadi, naomba nawe basi unywe kidogo alafu nibakishie, maana sijapata nguvu vizuri. Mama Zawadi ambaye alikuwa mroho wa juisi alipokea na kisha kainua kinywa chake kunywa. Lakini kabla hajafanya vile, mzee Kipara aliona moja kwa moja Mama Zawadi anaenda kufa kwa sumu kali. Ndipo alipoanza kwa sekunde kwamba mwambie ama kae kimya. Mzee Kipara mara baada ya kuona Mama Zawadi ameweka chupa mdomoni, mapigo ya moyo wake yaliongezeka ghafla na huko macho yalikuwa yanamtoka tu.
Bila kupoteza muda, mzee Kipara alitamka kwa ghafla, "Usinywe hiyo juisi, usinywe," alimwambia vile. Mama Zawadi pamoja na Sara walibaki tu wanashangaa na huku walikuwa hawajui sababu. Mama Zawadi akiwa haelewi chochote akashusha chupa ya juisi na kubaki nayo mkononi. "Kwa nini unasema kwamba nisinywe?" alimuuliza vile kwa mshangao. "Nimeota kwamba itakuwa sio salama kabisa. Nenda kaimwage." Mzee Kipara akiwa anatetemeka alizungumza vile. Sara alibaki tu akiwa anaangalia na huku alikuwa anawaza na kuwazua. Haraka sana mzee Kipara alichukua juisi hiyo na kisha akaenda kuimwaga kwa nje na kupoteza ushahidi kabisa. Mara baada ya hilo sasa mzee Kipara hakurudi tena. Ndipo aliposhika tama na huku akiwa anawaza njia ipi watumie kusudi kummaliza huyu mwanamke Sara. Kitendo hicho kiliongeza hofu kwa Sara. Ndipo sasa alipokataa kabisa kula chakula chochote ambacho alikuwa analetewa na Mama Zawadi. "Kula chakula bwana," Mama Zawadi alimwambia vile. "Asante, mimi sijisikii kabisa kula kwa sasa," Sara alijibu vile, na huku njaa ilikuwa na msokota tumboni kweli kweli. Mama Zawadi alibeba chakula chake kwenye hotpot na kisha alitoka nacho nje. Ndipo sasa alipomkuta Kipara akiwa anaota jua. Walisogea pembeni kidogo na kisha wakaanza kukipiga chakula hicho, na baadaye sasa wakaanza utaratibu wa kurudi nyumbani. Huko nyumbani sasa hali ilikuwa inazidi kuwa tete. Ilikuwa ni mara baada ya maiti kuanza kutema cheche iliyokuwa inaashiria kwamba ilikuwa inaanza kuharibika. Walifanya mpango wa kununua dawa na kisha wakaipulizia, lakini cha ajabu ni kwamba kila ambapo alikuwa anaisogelea maiti hiyo ilikuwa inazungumza. "Nipelekeni mkanipumzishe nyumbani." Hakika kila mtu alikuwa anazidi kustaajabu na huku alikuwa anachachama Sara aliitwa kwa nguvu ama alazimishwe ili kusudi ataje aliyempatia huo ujauzito alikuwa ni nani. Minong'ono ilikuwa inarindima kila sehemu na huku watu wenye kichefuchefu walikuwa wanasogea mbali kabisa kwa harufu ambayo ilikuwa imeshaanza kutoka. Mambo yakiwa magumu kweli kweli huko nyumbani kwa Bonge, askari walizidi kumbana ili kusudi waonyeshe mtoto yuko wapi. "Mama, tunakuheshimu kweli kweli. Kama mtoto umemuua utasema, na kama mtoto umemuuza pia utasema na kundi lako hili." Askari waliwafunga miguu wote watatu na kisha wakawaambia walale chali. Waliingia chumba kwa chumba wakapangwa vitu vyote, vitanda, makabati na kila aina ya vitu ambavyo hivi walikuwa wanahisi kwamba kuna mtoto, lakini hawakumuona bado. Waliumiza kichwa mpaka wakaingia chooni na bafuni na kisha wakachungulia, lakini bado hawakuona dalili yoyote ya mtoto. Hawa watu naona wanatuchezea akili sisi. Mtoto watakuwa wamemtoa kafara ama watakuwa wamemnyonga huyo, walizungumza na walikuwa ndani kwa sauti ya chini. Mara baada ya kumkosa mtoto waliwafuata tena kwa nje na kisha wakawaambia, "Sasa liwe jua ama iwe mvua, mtataja tu mtoto yuko wapi kwa lazima." "Jamani, mtoto mimi nilimwacha hapa hapa nyumbani, sijui hata ameenda wapi," Bonge alizungumza vile. "Nyamaza wewe, hatutaki upuuzi wako huo. Tuende maamuzi ya mwisho kabla ya kupelekwa mahakamani kwa kesi ya mauaji." "Jamani, mtoto wangu ndio alifariki, lakini huyu mimi sijamuua." "He, mtoto wako alifariki, umemzika wapi na lini?" "Sijamzika, yani nilibadilisha kwa Sara na nasikia watakuwa wameshamzika tayari." "Hivyo mama ni kichae, unaruhusu vipi mtoto wako kuzikwa na mwingine? Panda kwenye gari hapa mpaka hapo utakapotaja mtoto yuko wapi. Lazima mtoto apatikane." Walimwingiza kwenye defender na kisha wakaelekea kwa Bryson, na huku alikuwa amefungwa pingu na mikono. Nyumbani kwa Bryson wakiwa wanaendelea tu kuumiza kichwa juu ya maiti iliyoshirikana kabisa kuzikwa. Ghafla wakaona defender ya polisi ilikuwa inaingia kwa kasi kweli kweli. Walipaki pembeni na kisha wakawashusha kina Bonge. Waliwafungua miguu na kisha kubaki na pingu za mikono na kisha kusogea nao. Mara baada ya kukaribia kwenye tukio, askari walishangaa kweli kweli, kulikuwa na umati wa watu wengi na kwa harufu ilikuwa imesambaa kila sehemu. Waliangaza huko na kule, ndipo sasa mwenyekiti wa mtaa alipowaona na kisha akasogea nao na kuwaeleza mwanzo mpaka mwisho. Bonge mara baada ya kuona mwili huo sasa alilia kweli kweli, na ndipo alipomwambia, "Nenda ukaangalia kama ni mwanao." Bonge alizungumza vile na alikuwa anahisi harufu kali, ndipo maiti hiyo sasa ilipomrukia mpaka mgongoni mwake. Alipiga kelele kweli kweli na kurukaruka, lakini maiti ilimng'ang'ania mgongoni na kweli kwa anazungumza, "Mama nipumzishe. Mama, ni kwa nini unanidhalilisha kama hivi? Mama, ni kwa nini ulinitelekeza? Nisaidieni jamani, Bonge alikuwa anazidi kutapatapa na huku watu walikuwa wanakimbia kweli kweli. Mara baada ya tukio hilo sasa wazee waliokuwa hapo walibaki midomo wazi na huku walikuwa hawaelewi kabisa. Polisi walimshika Bonge na kisha walimpandisha kwenye gari na kumwambia azungumze mbele ya umati sasa.
Bonge kwa uchungu aliokuwa nao alianza kuzungumza. Jamani, huyu hapa ni mwanangu kabisa, alizungumza pale Bonge. He, kulikoni tena? Watu waliunguruma kwa sauti kweli kweli. Askari aliwatuliza na kisha kuhakikisha kuwapa mrejesho mara baada ya kuhifadhi mwili huo. Ni moyo wa kijasiri waliokuwa nao askari hao mpaka walipofika nyumbani kwa Bonge, walimshusha kisha wakamwambia Asia na Maria Tabu watoe maiti hiyo. Waliogopa kweli kweli, lakini waliwalazimisha kufanya hivyo na kisha wakachimba kaburi kwa haraka haraka na kuizika maiti hiyo. Huku kwa Bryson sasa bado hawakuamini kabisa kama wataweza kuzika mwili huo, lakini baadaye walipata taarifa kwamba alikuwa amefanikiwa kuzika. Bonge alimwaga machozi kweli kweli kwa kumlilia mwanaye, lakini hilo halikumuondolea tuhuma yake ya kuiba mtoto. Bila kuchelewa sasa askari walimwagia maji gari hilo, kisha wakapulizia perfume na kisha wakamwambia, sasa tukio la kwanza tumeshalimaliza. Kinachofuata hapa tunataka mtoto wa watu. Panda gari wapuzi yenye. Waliwapandisha kwenye gari na kisha wakawaburuza kituoni, ndipo sasa walipoanza kula kichapo cha mbwa koko, lakini bado hawakuweza kabisa kutaja mtoto walikuwa wamemweka wapi. Huko kwa Bryson sasa watu walikuwa wanazidi kushangaa, na huku kaburi lilikuwa limebaki wazi tu. Huu mchezo mbona unatuacha mdomo wazi kabisa sisi? Mzee Kipara alizungumza vile na huku Bryson alikuwa ameshika tama. Sasa kila mtu alianza kuzungumzia kwake kulingana na vile ambavyo alikuwa ameona. Kilichowashangaza ilikuwa ni juu ya Bonge kudai maiti ile ilikuwa ni ya kwake. Ndipo sasa walipoanza kufuatilia kwa kina. Katika taarifa za awali ambazo walizipata, walisikia kwamba mtoto wao aliuzwa tena akiwa hai na wahudumu hao. Habari zikasambaa kweli kweli. Ndipo sasa askari wakishirikiana na wanakijiji wote walipoanza msako kila sehemu walau wapate uhakika wa wapi alipo mtoto huyo. Mchakato huu haukufanikiwa kabisa. Ndipo sasa walipoamua kumwachia Mungu tu, kwani walikuwa wameshalia vya kutosha. Walichukua udongo na kisha wakanyunyizia majivu kwenye kaburi na kuzika vile vile tu, na huku taharuki ilikuwa inaendelea tu kutanda. Kesho yake waliamua kuanoa matanga na watu wakatawanyika, isipokuwa wanaukoo ambao hawa walibaki kwa kikao maalum. Kutokana na sakata hilo sasa uongozi wa hospitali walipata taarifa juu ya kukamatwa kwa wafanyakazi hao kwa tuhuma za kuuza mtoto ambaye huyu alidaiwa kwamba alikuwa ametolewa kafara. Walifuatilia mpaka kituo cha polisi na kuonana na mkuu wa kituo ambaye huyu alimhakikisha kwamba watuhumiwa hao wako hapo na kisha akamsomea kosa ambalo lilikuwa linawakabili. Mara baada ya kusema sasa alinyosha mikono juu na huku alikuwa anamwambia hatua kali za kisheria zitatumika kulingana na sheria inavyosema. Kamanda, mimi sina utetezi wote ule juu ya watuhumiwa wa namna hii. Tuko tayari kutoa ushahidi na ushirikiano kadri ambavyo tutakavyokuwa tunahitajika ili kusudi iwe fundisho kwa wengine, alimwambia vile. Kabla ya kuondoka, askari aliwafungulia kisha wakamwona mkuu wao, ndipo alipoinamisha vichwa vyao kwa aibu na kwa machozi alikuwa anawatoka. Mnafikia hatua ya kufanya unyama huu ambao ni kinyume kabisa na maadili ya kazi zenu. Ona sasa mnatuaibisha. Mnakosa nini mpaka mnafikia hatua kama hii? Sina utetezi wowote juu yenu. Hawakujibu chochote, bado walikuwa wanaendelea kulia tu. Mara baada ya muda kidogo sasa walikarudishwa ndani na mchakato mzima wa kuwapeleka mahakamani ulikuwa unaendelea. Ni kilio tu na kusaga meno kwa watatu wale ndicho ambacho kilikuwa kinasikika. Walikonda kwa siku hizo na walikuwa wanatamani kuliona hata jua, lakini hawakuweza. Mara baada ya maandalizi ya kuwapeleka mahakamani kukamilika, waliofungulia na kisha wakawaambia, sasa nafasi ya mwisho ndio hii hapa. Muda huo ndio mnapelekwa mahakamani kujibu tuhuma hizi zote ambazo kwa vyovyote vile lazima mkutane na kifungo cha maisha jela. Kama mnajua wapi ambapo alipo mtoto, basi mnaweza kuzungumza, mnaweza kupunguziwa hata adhabu. Bonge, si useme tu wapi mtoto yuko wapi? Kwa nini tunateseka kama hivi jamani? Halikuwa kusudi lako, lakini umetuponza na sisi. Tunakuomba basi uambie kusudi watu waachie jamani. Asia pamoja na Maria Tabu alimwambia vile Bonge na huku alikuwa anamwaga machozi. Mtoto mimi nilimwacha nyumbani pale na wala sijamuua wala kumfanya chochote kama nyinyi ambavyo mnaamini. Kama ningekuwa najua alipo nisingeteseka kiasi hiki. Niamini hiki ambacho nawaambia. Bonge alizungumza vile kwa huruma kweli kweli. Wakati wanazungumza hivyo na kwamba walikuwa wanarekodiwa bila wao kujua, kama ushahidi wa mwisho kwenda nao mahakamani. Waliwatia pingu na kisha wakapitia kwa Bonge na kumhoji mlinzi. Mtoto umemweka wapi? Walimtishia kidogo mlinzi. Mtoto mimi sijawahi kabisa kumwona kwa macho yangu na wala sijui kabisa kama kulikuwa na mtoto humo ndani, alizungumza pale mlinzi.
Bonge aliuangalia mlinzi wake na kisha akamtikisia macho, lakini hakuwa na chochote ambacho anaweza kumfanya. Kutokana na maelezo hayo, sasa moja kwa moja walijiridhisha kwamba huenda mtoto huyo Bonge alimtoa kafara. Muda wa kuwapeleka mahakamani uliwadia. Waliwasha defender na kisha kuanza safari, na kwa alikuwa anapitia hospitali ili kuchukua maelezo ya mwisho kwa Sara ambaye yeye hakuwa anajua chochote kile. Akiwa amelala huku kwa mbali usingizi ulikuwa umeanza kumuishia. Ghafla akahisi kitu kilikuwa kinamtekenya kwenye ziwa lake, ndipo sasa aliposhtuka. Ile tu anageuka, alipiga kelele kwa mshangao mkubwa kweli kweli kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Aliona alikuwa ni mtoto mchanga ambaye huyu alikuwa amelala pembeni mwake na kwa alikuwa anamlambalamba kidole gumba. Muda si mrefu askari nao sasa walifika pale hospitali, ndipo sasa walipomkuta Sara alikuwa amelala na kichanga pembeni. Walishangaa kweli kweli mpaka wahudumu wote walikusanyika wakiwa wamesimama pale pembeni, kichanga kikazungumza. Wasameheni tu maana hawajui walitendalo, lakini wasirudie tena. Sauti hiyo iliwafanya watu wote kukusanyika sehemu hiyo. Ndipo sasa habari ziliposambaa mtaa mzima juu ya mtoto yule wa ajabu. Sara alifurahia kweli kweli na kisha akapokelewa na mume wake Bryson pamoja na wanakijiji wote kuelekea nyumbani. Bonge aliachiwa na kisha Asia na Maria Tabu wakasamehewa. Ndipo sasa walipoapa kutorudia tena tukio kama hilo, lakini kazi walikuwa hawana tena. Shangwe na vifijo na nderemo vililindima nyumbani kwa Bryson, na kuwazia pamoja na wanaukoo wote walikuwa na maomba radhi Sara kwa kile ambacho walikuwa wanataka kumfanyia. Giza likatoweka na nuru sasa ikaangaza. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mtoto wa Ajabu. Mimi naitwa Felix Mwenda.